Watu wa Mungu, ni siku nyingine nzuri, nyingine ya muhimu sana ambayo tunakutana katika Love Covers.
Love Covers Podcast.
Kama kawaida, mimi hapa Pastor Sam.
Pamoja na mke wake mzuri.
Umeshakariri sasa. Tunashukuru na tunafurahi kwamba umekuwa ukitufuatilia, ukitoa feedback ya vile ambavyo Mungu anakuhudumia kupitia session hizi, na tunajisikia vizuri sana kwamba tunashirikiana na wewe kwa ajili ya kujenga ufalme katika ujumla wake.
Yeah.
Sasa leo watu wa Mungu, leo tuna mgeni leo.
Yeah.
Huyu mgeni nakumbuka kwenye, sijui kama nitakuwa nakumbuka vizuri, ila ni kama mwaka 2016 hivi. Jina lake liliwahi kutrend sana kwenye keki ya birthday.
Yeah. 16 ile.
16 ilikuwa hiyo. Ile keki iliandikwa shemeji oa.
Oh, yeah. Watu wali misunderstand hiyo keki, walijua ni ya mtu anamshawishi shemeji yake. Sasa jina ndo lilichangia.
Kumbe ni wewe.
Ah, mimi mwenyewe ndo nilikuwa shemeji.
Niliona mpaka Millard aliipost ile.
Yeah.
Shemeji oa.
Caption ndo iliniacha hoi. Sasa sema baada ya ndugu kumchoka shemeji wakamtengenezea keki. Na mimi nikasoma pale nikasema niseme nini juu ya mambo kama haya?
Watu wa Mungu, anaitwa Apostle Shemeji Melayeki. Tumefurahi kuwa na wewe siku ya leo.
Thank you sir.
Karibu sana, karibu sana.
Yeah, karibu sana.
Nashukuru sana.
Huu wakati tuliusubiri kwa hamu sana.
Wow, hatimaye.
Kabisa kabisa.
Hatimaye.
Kweli.
Apostle, hebu tuambie ile keki nani alitengeneza ile?
Ile keki ilitengenezwa na rafiki zangu Arusha.
Okay.
Sijui waliona nimechelewa kuoa, sijajua. Lakini walitengeneza hiyo keki, ilikuwa surprise, ilikuwa siku ya birthday yangu, ilikuwa ni tarehe 12 mwezi wa 10.
Okay.
Alafu akaitengeneza hiyo keki kama birthday cake. Sasa baada ya kuandika happy birthday, naona tu waliona umri umeenda, akaandika shemeji
Okay. Yeah. Shemeji oa.
Oh.
oa. Na mimi nilipofunguliwa keki kwa kweli nilishangaa kama robo saa. Like what? Walitengeneza, nakumbuka baadhi ya watu waliokuwepo ilikuwa ni mwalimu wa kwaya, yeye ndiye alikuwa anaongeza league, dada moja anaitwa Rose na wengine ambao walikuwa wanafanya naye hao harakati za kuhamasisha usomaji wa vitabu, anaitwa City Reading Champions.
Sawa. Ndio.
Kwa aliniita mahali, nikaona keki imeandikwa shemeji oa. Yeah, nilikula lakini keki. Yeah.
Sasa shemeji, utusaidie hapa kwa sababu umetuambia waliokupatia ile keki ni marafiki zako, na kwa kweli tunaona ni watu ambao sijui kama neno litakuwa sahihi, lakini ni watu wa utani.
Yes sir. Yes.
Ilikuwa ni sehemu ya utani fulani hivi.
Yeah. Yeah, ilikuwa ni sehemu ya utani, lakini inawezekana ikawa kulikuwa na ujumbe.
Kulikuwa kuna ujumbe. Kwa sababu wanasemaga kuna ujumbe nyuma ya utani, eti.
Yes, ya utani, alafu ujumbe nyuma ya utani inaweza kuwa ujumbe mzito sana.
Yeah.
Lakini namna ilivyowekwa ni kama mlevi alikuwa na hamu ya kukuambia jambo. Alafu anaenda kukunywea.
Anaenda kunywea.
Unaona, amelewa tu.
Kumbe anafikisha ujumbe.
Ila hapo kafikisha ujumbe mahali pake.
Yeah, tafuta amplifier.
Katafuta kutafuta boldness.
Ndio, ndio, ndio.
Yeah, inawezekana waliona kama natakiwa nioe.
Okay.
Yeah, na mwaka uliofuata nilioa. Kwa hiyo inawezekana walijitahidi.
So kwa kusema hivyo manake ni kwamba shemeji oa, manake ulichelewa au ilikuwaje?
Okay.
In fact mpaka leo hawajanielezea.
Ila wewe mwenyewe kwa ratiba zako unaonaje?
Kwa ratiba zangu za kuoa, in fact mimi nilipanga kuoa baada ya kumaliza chuo 2013.
Sawa.
Ambapo yes, mambo ni mengi.
Sasa mpaka hadi 16 bado.
Lakini unajua kwenye kupanga kuoa, issue ya kuoa iko soft, Kiingereza sasa.
Umo umo.
Iko ni handle with care. Kwa sababu hata kama unataka kuoa au kuolewa kesho, inategemea kama umepata mtu wa kumuoa au mtu wa kuolewa naye.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ndo maana huwa ni strange kidogo mtu anapopanga deadline ya kuolewa. Unawezeka au kuoa. Inawezekana mkubwa ukatengeneza matarajio yasiyoweza kufikiwa. Kwa nini? Kwa sababu kuoa sio swala la muda peke yake. Awepo mtu wa kumuoa.
Yeah.
Na mtu wa kumuoa sio swala la kupoint tu mtu wa kuoa. Inawezekana wote wakawa ni, inawezekana wasichana wote wakawa watu wema. Wanaume wote wakawa watu wema. Lakini haina maana kila mtu mwema utamuoa au kila mtu mwema atakuoa.
Yeah.
Now inakuja a lot of chemistry there. Kwa hiyo kama unataka kuoa 2013 na mtu wa kumuoa hayupo, utajioa mwenyewe sasa.
Yeah. Haiwezekani.
Yeah, kwa hiyo inaangukia kwenye yes, na sometimes hata kwenye kupanga mazingira yako yanaweza akashift.
In fact mtu mwingine anaweza akasema nikiwa stable kiuchumi ndo nitaoa. Alafu ule mwaka ambao anataka kuoa unafukuzwa kazi. Umeona? Au biashara zako zinaharibika. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unapanga baadhi ya vitu vingine kama niko conscious kiuchumi, alafu uchumi ukaharibika, ina maana siwezi kuchukua hizo hatua immediate.
Yeah.
Kuna vitu vinabadilika.
Yeah.
Au mtu uliyekuwa unamtarajia akakupiga kibuti au mabuti, kwa sababu tunatafuta kibuti na mabuti.
Yeah.
Wakaa naye miaka 4 alafu anaona hamwendi, hiyo sio kibuti, hilo ni buti.
Hiyo ni buti hilo.
Yeah, kwa hiyo unaweza ukajikuta kwenye mazingira kama hayo.
Kwa hiyo
Eh.
Hauyatimizi tu hayo kwa sababu unayataka. No.
Yeah.
Unaweza ukaweka mipango ya kiuchumi na kwa kiasi kikubwa yakatimia, lakini mipango ya kuoa na kuolewa, ndio maana naambiaga watu wengine ni vizuri zaidi wafikirie kutengeneza mahusiano yatakayoleta mtu sahihi, wajitengeneze wenyewe kuliko kuanza kuweka makalenda alafu yaumize.
Mm. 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 Mm.
Mabinti wengi wanaumizwa na makalenda. Mtu anasema ifikapo 2000 miaka 23 nataka niwe kwenye ndoa yangu.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo kila akiona harusi anaona imekaribia. Na watu wengi wako kwenye depression, kwa anaamua
Mm.
Sure.
kufanya unnecessary movements za kuprove mahitaji yake ya kuolewa.
Mm. Okay. Mm.
Kwa vitu kama hivyo kidogo vinaweza vikasumbua. Kwa hiyo I thought kwa sababu ya hali yangu ya chuo nikawaza nikimaliza chuo I got married.
Mm.
Sasa unaona kuna wadada wa kusalimia vizuri pale, inaonekana nini.
Ndio, unajua.
Alafu buti la kwanza, buti la pili, unakuja sasa umetulia sasa, let me focus kwenye maisha yangu, niweke vitu vyangu sawa.
Mm. Mm.
Yeah, 2017 ndo nika sio ndo nimuona yule mtu mwenyewe nimuona 2015.
Mm.
Lakini kwenye kumuona ndo marafiki tu, tuko hapa tunaishi na nini, tutakutana tunapiga dua.
Yeah. Mm.
Sasa mwanangu kwa nini usiende? Na yeye akaniweka pending miezi 6.
Okay.
Lakini angalau huo mwezi wa 6 aliponijibu, alikuwa ameclear doubt zake zote na alichokuwa anawaza, anachotaka, akaona huyu ni mtu sawa.
Eh. Yeah. Mm.
Kwa actually sisi ilichukua muda mfupi zaidi kwa kufunga ndoa.
Oh, okay.
Kwa sababu hatujakutana tuanze kujifunzana.
Okay.
We were already friends, tumekuwa marafiki, tunafanya huduma pamoja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi tulioana ndani ya siku 28.
I say?
Yaani ile siku napeleka mahari tarehe 11, najitambulisha tarehe 11 mwezi wa 10, mwezi wa pili, tarehe 12, tarehe 12 maana kesho yake asubuhi navalisha pete.
Mm. Mm.
Alafu na ikaanza kutangazwa siku 7 siku nani wiki 3 kanisani.
Shina.
Eh.
Alafu ile tarehe 12 mwezi wa 3, exact 28 days nikaoa, no wahala.
I say. I say. I say.
Mambo yalikuwa ndo hayo. Sababu ni kama maandalizi mengine ya kufahamiana na nini yalishaisha, sasa
Eh. Eh. Mm.
Ishatangulia.
tunafanya nini?
Mm.
Yeah, kwa hiyo na mambo mengine ambayo hatukuyataka. Kwa hiyo nataka tuiwe simple, clear, get into marriage kabla keki nyingine haijatengenezwa.
Clear, okay. Mambo yanakuwa mengi. Pastor, Apostle, tutarudi hapo.
Yes sir.
Nikurudishe nyuma kidogo katika maelezo yako uliyoyatoa.
Yes sir. Yes sir.
Umezungumza kwamba wadada wengi na watu wengi tu generally wanaumia kwa sababu walijipangia mambo kwamba hili litafanyika.
Yeah. Yeah, yeah, yeah.
Hii inamaanisha kwamba hatupaswi kupanga mipango na tunatarajia lini itokee.
Nikisema tusipange,
Mm.
ni changamoto kidogo, lakini nafikiri jambo la muhimu zaidi ni kukaa kwenye mazingira ambayo unafaa kuolewa.
Mm. Kukaa kwenye mazingira.
Ambayo unafaa kuolewa au kuoa.
Hiyo mazingira hiyo iweke.
Aha.
Yes. Hiyo mazingira maana yake, unajua kuolewa sio ngumu na kuoa sio ngumu.
Ah.
Labda nianze na hiyo.
Ah.
Ni kwamba ukiwa umesha settle kuanzia kwenye ufahamu wako juu ya hata kama hujafanikiwa kimaisha, plan ya maisha, direction ya maisha, una kwa mfano church, umesettle kwenye community ya church, community za kazi, community za mazingira yako, career yako, umesha settle tu fulani, una direction fulani ya maisha umesettle.
Mm. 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 Mm.
That's the chance ambayo ni rahisi zaidi kuolewa.
Yeah.
Sasa unajua watu wengine wakipanga tarehe wenyewe hawajiandai kihisia, kimaarifa pamoja na kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanajikuta sasa jambo wanataka litokee kwa sababu wamepanga. Kwa hiyo ni vizuri kutoa mazingira ya flexibility of time.
Mm. Mm.
Usifix kwamba mimi nitaolewa ifikapo 2027. Right now tunavyoongea sasa hivi,
Mnamo.
Eh.
nitakuambia ukweli.
Mm.
Kuna watu wengi wamekuwa disappointed na dates
Mm.
Yeah.
Ni kweli.
na miaka walioset. I can tell you watu wengi sana.
Kweli. Kweli. Mm.
Very.
Lakini wengine kwa kupanga, amepatikana mtu sahihi Mapema kabla ya tarehe uliyoweka. Unakomaa na tarehe, nilipanga niolewe 2027. Wakati tayari hakuna kitu kingine chochote kinachokufanya
Kinachozuia.
Kinachochelewesha.
usiolewe. Sasa
Ni kama yule toashi anasema maji yale pale, nini kinachozuia?
Unibatize tu.
Binti Sayuni, simalize tu hapo mambo yaishe. Zama kwenye maji pale, kitu kiishe.
Ndio.
Naona. Unless kama watu wana vitu vingine vinavyosumbua. Yeah, ni vizuri kusema nimalize degree yangu ndo niolewe.
Yeah. Mm.
Hiyo nimalize degree yangu ndo niolewe sio fixed date.
Mm. Okay.
Baada ya kumaliza degree unaweza ukakaa mwaka,
Mm.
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 miaka miwili, hata mitatu, lakini kuna target fulani ambazo unaweza kuona hizi nikianza kuingia kwenye ndoa kwa sababu nasoma, nawezekana kwa nature ya ufahamu wangu, akili yangu ilivyokaa, mimi I can't handle marriage.
Mm. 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 Mm.
I want to finish A kabla ya B.
Mm. Mhm.
Then hiyo B we can plan after this, lakini not this date, not this year.
Mm. Okay.
Sababu hata na mimi ni mchungaji.
Mm.
Naangalia tu ile kwamba watu wanapangaga siku ya harusi ile, siku ya kufunga harusi inapokuwa changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ina include jamaa, ina include dada, ina
Ndio, ndio, ndio.
Mm.
include ndugu jamaa, ndugu, marafiki,
Mm.
Ah, ah.
na sometime mchuano unakuwepo kati ya upande wa binti na upande wa kijana
Kabisa.
Mm.
kukubaliana tarehe.
Tarehe ya.
Kwa wakati mwingine mpaka inapelekwa mwakani na labda
Mpambano. Mm.
Mm.
hapo ilikuwa mwezi wa 6. So hatujajiandaa na nini.
Mm.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vinaweza vika affect. Sasa mimi nilipanga mwezi huu wa 9. Sasa ukiolewa mwezi wa 12 haiwi ndoa. Kwa hiyo mtu anajikuta ana stress ambazo ni unnecessary.
Unnecessary.
Mm.
Apostle, tuzungumzie hichi kitabu hichi.
Yes sir.
Tulikichukua hapa kwa makusudi kabisa. Niko tayari kwa ndoa.
Yes.
Ni swali hili.
Kwa ndoa. Ni swali kabisa.
Niko tayari kwa ndoa. Mimi nilivyo
Nimepunguza tu maneno ya J. Nikaanza na niko.
niko tayari kwa ndoa.
Yes.
Mimi nilipoiona hii title mara ya kwanza umeshare kwenye mtandao, nilifahamu kwamba hili swali ni kama linauliza juu ya viwango ambavyo muoaji au muolewaji anapaswa kuvitambua kabla aingie kwenye hiyo hatua.
Ehe. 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 Mhm. Mhm. Yeah. Yes.
Sasa hichi kitabu ni cha muhimu sana na nilikuwa naomba utusaidie angalau hata kama tutasoma page kwa page.
Yeah. Yeah. Yes.
Wewe umekiandika hichi kitabu na umekuwa ukiandika vitabu vingi sana.
Yes. Yes.
Tupitishe tu kidogo kwenye sura nzima ya hichi kitabu
Mm.
Yes.
Mm.
kinazungumzia nini, lakini kwenye hiyo point ya msingi ya vitu ambavyo mtu anapaswa kuhakikisha kwamba ameviweka tayari kabla ya kuoa na kuolewa ni vipi na ni kwa nini vina umuhimu gani kuwekwa tayari kwanza hivyo kabla hiyo hatua.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Karibu sana hapo.
Yeah. Yeah. Nilipoandika hichi kitabu nilikuwa nawaza uchungaji unakupa experience eh?
Sawa.
Wanasema ukiwa mchungaji unajifunza mara mbili. Unajifunza kwa notes, unajifunza kwa experience.
Ndio, ndio, ndio. Kabisa.
Yeah.
Kwa sababu una face watu.
Mm.
Unajua unakuwa tunachunga mbuzi kidogo unaweza ukawa study ukamaliza, lakini
Mm. Mm.
Mm.
watu wana evolve kila wakati.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo ni kama guide.
Mm.
Kwa sababu unaweza kukutana na watu ambao wanataka kuoa, ukiwauliza maswali specific ya kwamba wanaenda kuface nini, inakuwa ni changamoto.
Mm. Mhm.
Yeah.
Mm.
Unakuta pia mtu mwingine ambaye hakuna kinachomzuia asioe au asiolewe.
Mm. Mm.
Ni kama amekaa kila kitu ndo kama hiyo amebakiza tu tarehe.
Mm.
Mm.
Anasubiria tarehe. Kumbe haya mambo ni influence.
Yeah.
Nani yuko karibu yako wakati huu kwa ajili ya kuoa.
Mm.
Kwa hiyo jambo la kwanza nilichokuwa naandika hichi kitabu, niliwaza kuwepo na guide ambayo ni ya kimungu kabisa, ni uchambuzi wa maandiko kuelezea mambo haya juu ya kuoa na kuolewa.
Mm. Okay. Mm. Sawa.
Lakini pia nikawa na deal na some things, baadhi ya mambo ambayo yanawafanya watu watoe kwenye Biblia bila kuelewa mwandishi alikuwa anamaanisha nini, ambayo inatengeneza culture mbaya ya ndoa
Mhm. Mm. Okay.
Mm.
au ya mambo ya mahusiano.
Mm.
Kwa nikaanza kudeal na kwanza waamini, kwa sababu nimeandika specific kwa ajili ya waamini, kwa sababu
Mm.
Mm.
nimepiga doctrine pale. Kwa mfano ukisoma tu sura, nitapita tu ya juu juu.
Mm.
Ukisoma tu sura ya kwanza nimeandika mambo ya msingi.
Sawa, sawa. Mm. Mm.
Mambo ya msingi niliyoandika hapa nilikuwa naelezea sanaa ya uchambuzi wa maandiko.
Mm.
Mm.
Usije ukashtuka, kwani mchungaji amefikaje kwenye conclusion ya kusema
Mm.
Mm.
pale aliposema
Alikuwa anamaanisha hivyo.
atakuwa kitu mwili mmoja, sicho unachofikiri ni hiki,
Aha.
Mm.
ajue nimeitoa wapi.
Sawa.
Mm.
Alafu nikaeleza jambo la pili, sura ya pili, muamini hadi mwanafunzi.
Sawa.
Kwa ninaona umuhimu wa wanafunzi kwenye kumlea Mkristo amachue ili asilete shida kwenye ndoa.
Mm. Mm. Mm.
Sababu wanafunzi ni sehemu ya ukuzaji wa Mkristo.
Mm.
Kwa sababu Mkristo lazima alelewe,
Mhm.
Mm.
afundishwe. Asipokuwa katika ufahamu wake vizuri juu ya Kristo na kazi yake, ni
Mm.
Mm.
ngumu pia kuenenda vizuri kwenye maisha yake yote, ikiwa ni pamoja na ndoa kama subset tu ya maisha yake.
Mm.
Alafu namba 4, Nikaelezea msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Ah.
Nikaanza kueleza Paulo alikuwa anazungumzia nini kusema msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Ah.
Mm.
Baada ya kwamba nimemkava huku juu mwamini ni nani, na kutoka
Mm. Mm.
Mm.
mwamini mpaka kuwa mwanafunzi, na kufungiwa nira ni kufanya nini, ili
Mm. Mm.
Oh.
anapoanza mahusiano angalau ajue a no go zone, kwamba kuna namna ya kufungiwa nira na wasioamini kwa
Okay.
Sio
namna isivyo
Sio.
sio faa.
Oh.
sawa sawa.
Mm.
Maana yake kuna mambo yote unaweza kufanya na asiyeamini isipokuwa ndoa.
Mm.
Hey,
Na yani ukifika swala la asiyeamini, you can eat together, you can play together, timu moja ya mpira, kazi moja, biashara moja, mkafungua pamoja.
Mm. Mm.
Lakini ikifika swala la kuoa, Biblia imekaza sana.
Ndoa. Mm.
Na ukiwa kama mchungaji, I can see the impact.
Mm.
Kwa nimeweka kabisa sura za mwanzo kuonyesha kwamba jamani, kama unawaza kuna banda la kuingia na banda ambalo halitakiwi kuingia.
Mm.
Hakuna choices pale.
No go zone.
Yeah, kuna no go zone.
Kama unawaza usiwaze.
Kama unawaza usiwaze. Ile eneo don't touch. Unaona?
Mm.
Eh.
Kwa hiyo namba sura ya 4.
Eh.
Sura ya 5 nikazungumza mwenendo generally kuenenda kwa roho.
Mm. Okay.
Kuenenda kwa roho ndio namna Mkristo anavyopaswa kuenenda, ambao kule ndio ina guide maamuzi yake yote
Mm.
Yo.
kuanzia fedha, ndoa, mahusiano mengine aina yoyote, huduma na kila kitu.
Mm. Mm.
Yeah.
Sawa.
Kuenenda katika roho.
Mm.
Mhm.
Alafu namba 6 nikaanza kidogo kuelezea ndoa ni nini. Kwa sababu mtu anaweza kafikiri anaelewa ndoa ni nini.
Mm.
Kwa sababu siku hizi watu wana ndoa kati ya mwanaume na mwanaume, mwanamke na mwanamke, au mwanaume na wanawake, au
Mm. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Mm.
mwanamke na wanaume.
Mm.
Zote hizo siku hizi zinapewa tafsiri ya ndoa. Kwa nikaenda kwenye Biblia kuonyesha kwamba Biblia inafundisha nini.
Mm.
Nini?
Kwamba ndoa ni uhusiano wa watu waliokubaliana kukaa pamoja, ambao wanaunganisha vitu vingi zaidi tu ya kwa sisi wote ni waamini.
Mm. Mm. Yeah.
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 Lakini mbali ya kwamba sisi ni waamini, tunaenda deep. Wewe sio kaka na dada katika Kristo peke yake.
Mm.
Wewe sasa ni mume wa mtu, ambao hiyo kaka na dada katika Kristo yenyewe ni jambo zuri kabisa.
Mhm. Mm.
Lakini sasa intimacy imehama, imeenda zaidi ya kumuona tu kama kaka na dada katika Kristo.
Mhm. Mm.
Mm.
Yeah.
Sasa huyu ni baba wa watoto wangu, huyu ni mama watoto wangu, huyu ni mke wangu
Mm. Yeah.
Mm.
na huyu ni mume wangu. Kwa hiyo ya 6 ndo nikaelezea hapo.
Sawa.
Sura ya 7 nikaanza kuzungumzia majukumu katika ndoa, kwa sababu ni hatari pia kwenda kwenye ndoa wakati hujui unachotakiwa kufanya.
Sawa. Mm. Yeah.
Kwa sababu nika highlight baadhi ya vitu ambavyo unatakiwa, sio kila kitu kwamba huyu atakuwa anafagia pale, Zile general
Mm. Mm.
Mm.
perspective ya majukumu unapoingia pale, ikiwa ni pamoja na kufanya huduma pamoja, malezi ya watoto, masuala ya kifedha, yote yanatakiwa kuangaliwa.
Ndio. Ndio. Mm.
Na nimezungumza kwenye hichi kitabu ya kwamba ni vizuri yaangaliwe,
Mm.
Mm.
Okay.
yaangaliwe yote. Unajua binadamu ni mtu ambaye yuko emotional, japokuwa ni spiritual being.
Mm. Mm.
Lakini Mungu ametupa emotions na matumizi yake.
Sawa.
Japokuwa wengine wanaweza kukandia hisia, lakini hisia Mungu asingetupa kama hazina matumizi.
Mm. Yeah.
Tunatakiwa tuziongoze.
Mm.
Lakini imagine tumepanga kuishi Arusha, alafu ghafla umenileta Dar.
Mm. Mm.
No preparation at all.
Mm.
Yale mabadiliko tu yanaweza kuwa frustrating.
Yeah.
Yeah.
Kwa kuna vitu vingi vya kuongea.
Sawa.
Hata kuzaa tu watoto wangapi tuzae.
Mm.
It's
Mm.
Mm.
good to talk. It's good to talk na kukubaliana. Na tuzae
Mm.
Mm.
watoto wangapi? Sasa mimi mpaka tumalize mayai yote. Alafu baada ya hapo najigundua kwenye ada kumbe hamna capacity ya kulipia ada wote.
Na mmeshamaliza na mayai.
Mmemaliza mayai yote lakini hamwezi kulipa ada zote. Umeona? Kwa hiyo nikazungumza hayo majukumu yaliyo katika ndoa ili kumwandaa huyu mtu ajue can I face this, au nahitaji kujiandaa kisaikolojia, kujiandaa zaidi, kujifunza.
Sawa. Mhm. Mm.
Kwa hiyo kama mtu akijiona hajatimia, ajijaze,
Ndio. Ajijaze.
Mm.
atafute na msaada mahali ambapo ipo, kusoma
Mm.
Mm.
vitabu au kaa na mchungaji wake amuelezee, amuelekeze.
Mm. Mm. Mm.
Sura ya 8 nimekaa kidogo kwenda kwenye doctrine kuelezea mambo kama mwanamke ni ubavu wa mwanaume.
Mm. Aha. Sawa.
Mm.
Musa alikuwa anamaanisha nini? Kwa nikaanza kuchimba hapo.
Eh.
Hiyo hapa tukichimba hapa tumaliza vipindi vitatu.
Sawa.
Lakini simply Musa alikuwa azungumzi ubavu particularly kwa
Mm.
Mm.
maana ya biological rib.
Mm.
Sababu hakuna mwanaume mwenye mbavu pungufu.
Yeah.
Mm.
Kwa Musa alikuwa anafundisha kwa kutumia lugha ya picha ya hekalu, ubavu wa hekalu au upande, kwa sababu alikuwa lazima ujue muktadha wa Mwanzo.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Alikuwa anaandikiwa nani? Mwanzo haikuandikwa kwanza kwa ajili yetu, japokuwa inatuhusu na sisi,
Kabisa. Mm.
Mm.
lakini Mwanzo iliandikwa na mtu aliyekuwa jangwani,
Mm.
Mhm.
ya watu waliokuwa wanatoka Misri,
Mm.
Mm.
kwenye sehemu ambapo mahekalu na mahema ya kukutania ya miungu ndo yanajengwa
Mhm.
Mm.
na amesha walio watu wale wajenzi Waliofanyishwa kazi ya kujenga mahekalu ni Wayahudi, ni Waisraeli wakiwa kule. So they understand ubavu. Kwa nikaangalia neno la Kiebrania la ile ubavu limetumika kote kuelezea pembezoni mwa hekalu. Kwa basically ni mtu wa kuambatana naye, hakuwa anamaanisha kipande cha nyama.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu mtu akiwa na nyama iliyopungua ubavuni ni inaitwaje ulemavu.
Ulemavu, yeah.
Yeah, kwa hakuna mwanaume mlemavu. Tuna mbavu sawa. Kuna watu wengine tu wanajidanganya kwamba kuna ubavu wako uliopungua kautafute. No, no, no. Katika uumbaji wa Mungu, Mungu alitupa biological pia differences ya kwamba lazima kuwepo na mtu ambaye unaenda naye sambamba.
Yeah. Sawa, sawa.
Ndio hiyo akatumia nini?
Okay. Ubavu.
Ubavu.
Ubavu, yeah.
Na hii mwanamke kama msaidizi wa mwanaume. Now I had to deal with that. Sababu kuna mambo mengi ambayo yametengenezwa na wanawake wameonekana kama hawana purpose yoyote.
Sawa.
Lakini katika kiumbe kipya mwanaume na mwanamke Mungu anawaona iko katika kiumbe kipya, yani katika Kristo.
Iko, yeah.
Na unasoma kwenye Agano Jipya anasema mtu mume na mtu mke wote wamewekwa sawa. Sio hiyo, haikuanzia hapo pia. Unaweza ukafikiri ni fundisho la Agano Jipya kwamba tuko sawa. No, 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 hivyo kwenye Agano la Kale. Japokuwa kwenye culture ya Kiyahudi mwanamke alikuwa anaonekana kama material tu ya kawaida.
Yeah, yeah.
Ijapokuwa fundisho la Mungu halikubaliana na hiyo culture. Ndio maana Musa alipoandika kwenye Mwanzo 1:26 akasema na tumuume mtu kwa mfano wetu, alafu akataja mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Yeah.
Kiumba.
Kwa sura na mfano wa Mungu zote ziko ndani ya mwanaume na mwanamke. Kwa basi sura na mfano wa Mungu sio muonekano wa nje.
Yeah, yeah.
Yeah.
Ina maana ni internal makeup. Kwa hii biological differences ni kwa ajili ya majukumu. Kwa nini alichokuwa anazungumzia msaidizi pale?
Okay.
Jambo la kwanza alikuwa anazungumza kazi ya Roho. Kwa sababu ukisoma neno msaidizi pale ni Ezer, ambayo ndo pale neno Eben Ezer, Ebenezer kwa ufupi anatafuta.
Ezel. Okay, okay.
Lakini Ezer kote kwenye Agano la Kale imetumika pale ambapo Mungu anamsaidia mtu.
Okay.
Kwa specifically Ezer pale kama mwanamke ni lugha ya picha ya Musa kufundishia, lakini haikumaanisha kwamba mwanamke ndo msaidizi wa mwanaume kwa maana ya mtu asipokuwa na mwanamke hajasaidika.
Hajasaidika.
Sasa Paulo angekuwa amefeli, Barnaba angekuwa amefeli, na wana huduma ambazo tunazitukuza.
Yeah, yeah. Yeah.
Yeah.
Actually, na Yesu angechukua pia mfano wa kuoa.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo Paulo ambaye mwenyewe alisema mtu anaweza akabaki kama mimi, hakuoa. Kwa hiyo kama Genesis, Musa alimaanisha kwamba mtu ambaye hana mwanamke au hajaoa amepungua, hana msaidizi, haiwezi ku make sense. So nimesoma mistari yote itumia neno Ezer, itumika pale ambapo Mungu anamsaidia mtu.
Okay. Aza.
Kinachoelezewa chini yake ndo pale alipoanza kusema mwanaume atamwacha, ataachana na baba na wazazi wake, ataambatana na mkewe. Actually hiyo ilikuwa ni contrary na culture ya Kiyahudi, sababu Wayahudi ni kama Wamasai, anayeacha ni mwanamke, lakini kule anaambiwa mwanaume aache.
Okay.
That one kwanza ina uphold nafasi ya mwanamke, alafu inaonyesha kwamba Mungu anavalue mwanamke namna anavyovalue mwanaume. Hiyo ni kitu cha kwanza. Yes. Kwa baadaye kumbuka tumetoka na ile ya kusema ile ubavu ni parallel kwa ajili ya kusaidiana. Kwa katika uumbaji wa Mungu alitaka watu hao wasaidiane.
Yeah.
Na lengo ni kwa ajili, kwa sababu huyu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu na huyu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa when they come together wanaweza wakasupply kitu cha kimungu ambacho kitawasaidia kutimiza mapenzi ya Mungu ulimwenguni.
Yeah.
That's what ilichomaanisha.
Okay.
Na hiyo ni kwa ufupi wake tu, lakini mtu akichukua kitabu anaweza
Sawa. Anaweza
Yeah,
akapambana na notes.
akapata.
mambo mengi. Yeah.
Yeah. Okay.
Sura ya 10 nimeelezea mambo ya kuangalia wakati wa kuchagua mwenza, ambao specific nimezungumzia mambo kama ukuaji wa kiroho, maadili, namna anafanya maamuzi.
Ah. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sio lazima upate surprise zote ndani. Najua hutamaliza shule, lakini sio upate surprise zote ndani.
Yeah.
Kila kitu nasema nimeoa nini mimi?
Yeah.
Lakini jua ulichokioa. Simaanishi ukijua udhaifu wa mtu utamwacha, lakini angalau unajua
Yeah.
Unajua pa kuanzia.
this one I can move on with.
Yes.
Yeah.
Unajua pa kuanzia. Lakini sasa kila kitu unashangaa, haiwezi kuwa njema. Kwa hiyo nikazungumza kuhusu uchumba kibiblia.
Okay. Ah.
Ya uchumba sio fundisho la Biblia basically, lakini sio kwa maana Biblia inakataa.
Ah. Mhm.
Ya, kwa hiyo ni kuibeba katika namna ya heshima kwa Mungu.
Mm.
Ile na actually na mnakuwa mnafanya nini kwenye uchumba ndio jambo la msingi sana.
Mm.
Alafu nafasi ya utamaduni katika ndoa, ya ndoa ni jambo la kiroho lakini ina spiritual, ina cultural implication.
Yeah. Cultural. Yeah.
Yeah. Ndio maana harusi mfano Sio maamuzi tu ya watu wawili, ina include ndugu.
Mm.
Mm.
Na ukisoma kwenye Agano la Kale utaona namna Rebeka alipoolewa.
Mm.
Yeah, ndugu alihusika kabisa.
Okay.
Yeah, tena aliolewa kama Masai kabisa. Hata kujulishwa yukoje. Alafu hapo nimeweka mambo ya kujadili kabla ya ndoa.
Sawa.
Mm.
Nimesitiza kile nilichosema mambo ya maswali ya msingi.
Mm.
Alafu nimezungumzia pia honeymoon,
Okay.
Mm.
fungate.
Mm.
Actually nimesema kwenye Biblia neno fungate imetajwa mara moja.
Mm.
Honeymoon imetajwa kwa maana ya pale ambapo kwenye Kumbukumbu la Torati 24 wanapoambiwa mtu asiende jeshini, asiende kupigana vita kwa muda wa mwaka mzima.
Mm. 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 Yeah. Mm.
Now hiyo ni culture yenyewe ya Kiyahudi.
Mm.
Mm.
Kuna mambo mengi walikuwa wanafanya wakiwa wanabaki nyumbani
Mm.
Mhm.
na tayari walikuwa vitani.
Mm.
Lakini sasa mbongo hapa anataka kuchukua ile culture ile, anataka ikopi na
Mm.
Ailete huku.
kuapply kwenye mazingira yetu ambao wewe ndo breadwinner, alafu nakaa mwaka
Mm. Mm.
Mm.
mmoja hauendi kazini.
Mm.
Sawa. Sawa? Subiri. Kwa hiyo nimeelezea hiyo honeymoon.
Sawa.
Alafu mwishoni nikasema lazima uchague ndoa unayotaka.
Mm.
Mm.
Alafu nikamaliza na kwa sababu nimesema chagua ndoa unayotaka. Kwa nini nimesema chagua ndoa unayotaka?
Mm.
Kwa sababu
Mm.
wewe na mke wako ni mume na mke.
Ah, ndio.
Mimi na mke wangu ni mume na mke.
Mm.
Hizo tayari ni differences.
Yeah.
Kwa hatuwezi, hata kama nyinyi mko perfect, hatuwezi kufanana immediately kama ninyi.
Kabisa.
Kwa sababu tayari alivyolelewa yeye na alivyolelewa
Mm.
Yeah, ni tofauti.
mimi tofauti. Alivyolelewa yeye na alivyolelewa wewe ni tofauti.
Mm.
Tofauti.
Hizo tofauti zinatufanya tusiwe na matarajio makubwa unnecessary.
Mm.
Tunakuwa tunaleta mazingira ambayo tunaweza kutengeneza aina ya ndoa tunayotaka. Sababu ndoa zote
Mm.
Mm.
hazifanani.
Mm.
Hata kama yote yanaishi kwenye mapenzi ya Mungu, lakini hazifanani.
Mm.
Ndio maana kuna vitu huwezi kukopi. Sikia mtu kwenye kitchen party anasema kila mwezi mume wangu ananiletea simu mpya, iPhone ikitoka, alafu umeolewa na mtu mwingine ambaye ikiharibika anapeleka kwa fundi.
Yeah.
Yeah.
Tayari balaa.
Naanza sasa unataka kukopi
Comparison. Mm.
Eh.
anavyofanyiwa mume mwingine ufanyiwe na wewe, au ni kopi anavyofanyiwa mke mwingine.
Mm.
Kumbe anayeongea hizo ni tofauti kabisa.
Mm.
Au mtu mwingine anakueleza namna ya kumtunza mume wake, kumbe ni mtu ambaye anakaaga tu pwani, anasubiri nani ndizi, nani inaitwaje zile maembe yashuke au nazi dondoke, maisha yaende.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Hana hizo kazi za kwenda asubuhi na kurudi jioni.
Yeah. Yeah.
Mm.
Anaambia lazima mpikie chakula cha mchana, lazima mpelekee. Unagundua ulichokioa hakiwezi kufanya hivyo.
Yeah.
Yeah, applicability haipo hapo.
Inaanza kuleta shida.
Yeah.
Mwishoni nikasema kujenga mahusiano yenye afya.
Mm.
Mm.
Kwamba kabla ya kuanza kuoa na kuolewa, ni vizuri mtu akajenga mahusiano yenye afya,
Mm. Mahusiano yenye.
Yeah.
Mm.
kuanzia kwenye kanisa la mahali,
Mm.
Mm.
kuanzia kwenye jamii.
Mm.
You don't have kujaza image mbaya kila mahali.
Mm.
Kiasi kwamba watu wanataka kuamua kuoa, hauwezi kuwa kwenye box lao la machaguzi. Wakiche kweli huyu ni mpendwa katika Kristo, ila acha Yesu ampende peke yake.
Mm.
Nikijichanganya hapo ngoma itakuwa nzito. Yes. Kwa hiyo hii ya mwisho inafaa in case kama amejiona kuna vimeo huku, arudi kwenye kujenga mahusiano yenye afya.
Mm.
Kwa nini kwa mfano watu wengi sasa hivi wanang'ania wawe na date, wa date miezi 6?
Mm. Mm.
Ni kwa sababu watu hawana mahusiano yenye afya.
Yeah.
Kwa mfano, kama umekaa na mke wako mko fellowship tangu mwaka wa 3, yani unahitaji kudate miezi 6 ili iweje?
Mm. Yeah.
Unataka kujifunza nani kozi fupi kuhusu yeye?
Mm.
Mm.
Kwa sababu na how we interact kama kaka na dada kwenye kanisa la mahali, kwenye jamii zetu, kwenye kazi.
Mm.
That's how we learn about people. Ukishasema nataka nikuoe, actually anaweza akaanza kujiposition namna ambayo
Mm.
Yeah.
usingejua chochote.
Singejua chochote.
Mm.
Kwa hiyo it has to be very natural ya kwamba ikifika swala la kuoa, kwa kweli hata siku 21 ni nyingi.
Mm.
Mm.
Kwa sababu huyu tumefanya naye huduma, tumefanya naye kazi, tumeshiriki kwenye program mbalimbali.
Mm.
Mm.
Ndio maana isolation huwa ni kitu kibaya sana. Sababu hata ikifika muda unataka kuoa au kuolewa, ile isolation inakuwa imeshakuua kabisa.
Mm.
Yeah.
Mm.
Unataka sasa kuanza kuengage na watu ambao hujawahi kuhusiana nao.
Mm.
Ndio maana wengine wanaangaza dating, sababu ni mpaka wakutane kwenye site za mitandao,
Mm.
Mm.
waamue kuanza kuongea, wasikilizane kama lafuzi, sio nini, mambo ya ajabu kabisa.
Mm. Yeah.
Lakini kwenye culture kama ya kwetu tuna mazingira mengi ya kukutana na watu.
Mm.
Unless kama unakaa mwenzako anaishi mwezini na mwingine anaishi sayari ya Mars.
Mm.
Kwa mnakutana mara moja duniani kujuana.
Apostle, kwa kesi ya watu ambao hawapo kwenye kanisa moja, hawashirikiani kwenye huduma, hawana namna ya kukutana kwa pamoja,
Yeah. Yes. Yes. Yes.
Mm.
tunawashaurije? Na kwa kuzingatia pia kwamba kuna
Mm.
Mizunguko ya fikra huku nje kuhusiana na habari ya wanasemaga love at first sight.
First time.
First sight inaitwa infatuation.
Ehe.
Wazungu wanaiweka hiyo.
Hiyo kitu kibiblia tunaikubali kiasi gani?
Infatuation.
Kwamba unaweza ukamuona mtu ukakuta ndio yeye Mungu alinipangia.
No. Yeah.
Sasa tukiweka huo msingi ambao umeweka kwenye kitabu kwamba watu wanaweza wakafahamiana katika makusanyiko ya pamoja, hatuwakatili hawa ambao hawaishi mikoa sawa, au mtu katokea akamuona mtu na hiyo hali ya namna hiyo.
Yes. Yeah. Yeah. Kwanza infatuation sio mapenzi.
Sawa.
Love at first sight is not even love.
Mm.
Hiyo ni kuna kitu ulikiona ukakitamani.
Mhm.
Uliangalia macho, uliangalia kifua, uliangalia hambu cha hamba barahati, muonekano.
Yeah. Mm.
Namwambiaga mke wangu hivyo, hambu cha hamba barahati. Ukaona ukasema yeah, I see something.
Ndio.
Most of the time they don't work.
Mm.
Yeah.
Watu wengi, ngoja nikwambie ukweli tu, tukiwa halisi kabisa, mtumishi wa Bwana,
Mm. Kabisa.
Mm.
kabla hujajua tabia ya mtu pamoja na madhaifu yake ambayo hujayakubali, umbo lake, sauti yake inaweza isiwe na maana baada ya kufahamu upande mwingine.
Mm. Mm. Mm.
Madhaifu yake, yeah.
Yeah.
Anaweza ukawa anamuona hambu cha hamba barahati imekaa vizuri, baada ya kuwa umemuona anavyoongea vibaya, baada ya ambavyo umemuona namna asipojali watu wengine au asipokujali na wewe, baada ya kukaa naye karibu, unaweza ukajikuta zile ule umbo uliokuwa umeumbika kama katuni inaweza kama mabonge yametupiwa tupiwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
What changed ni kwa sababu uliaccept muonekano, lakini haikutokana na taarifa kamili.
Yeah. Yeah.
Mm.
Upendo wa kweli unajengwa na taarifa.
Mm.
Mm.
Yeah, kama umeamua kwenda na mtu, utakuwa kuna mazingira ambayo umejenga kwanza na taarifa sahihi. This is a
Mm.
Mm.
person I can live life with.
Mm-hmm.
Yes, kwa hiyo hiyo love at first sight ni kitu ambacho watu wanaiprogram, lakini mara nyingi inasumbua.
Okay.
Ndio maana kwa wazazi wetu zamani ilivyokuwa, wana search taarifa kwanza.
Mm. Mm-hmm.
Yeah.
Sema tunataka kuoa mtoto wa mtu fulani, wanauliza yukoje, hata kama sio mtu anayemfahamu yukoje.
Mm. Mm. Mm.
That's why kuna sometime kwenye kitabu nimeelezea hata kucheki rafiki zake ni wakina nani.
Mm.
Mm.
So most of the time unachukua sehemu kubwa ya tabia za rafiki zako.
Yeah.
Mm.
Unachukua hata kama unazificha.
Mm.
Mm.
Sababu kuna watu ni good at hiding.
Mm.
Lakini utagundua ya kwamba huyu mtu anaweza kaa na changamoto eneo hili na eneo hili na eneo hili.
Mm.
Yeah.
Then ndio maana nikasema mwanzoni, unaweza ukagundua ya kwamba labda na matumizi mabaya ya fedha, anatakiwa kuwa eneo fulani, lakini usha spot na uko tayari kwenda.
Mm-hmm. Mm.
Mhm.
Lakini ile tu love at first sight na hakuna information zingine haiwezi kuwa na mantiki.
Mm. Okay.
Na ndio maana baada ya muda watu wakifahamiana ndio wanajenga mahusiano.
Yeah.
Mm.
Alafu sasa wewe unamuona mtu kwenye Arusha unawaza kumuoa.
Mm.
Yaani hauna connection nyingine yoyote zaidi ya picha ya Facebook. Umeona?
Mm.
So there has to be something better, bigger than
Mm.
Mm.
muonekano tu. Sema kwa mfano mtandao wa kijamii.
Mm. Mm.
Zile soft copy sio zenyewe pale. Picha zetu pale
Yeah.
Mm.
tumeedit. Unaona pale?
Yeah.
Picha yani unavyoonekana mtandaoni sivyo ulivyo.
Mm.
Sababu hakuna mtu
Yeah.
Mm.
anayepost picha mbaya kule.
Kabisa, kabisa.
Unaona? Kila mtu ana edit. Kwa hiyo ukichukua picha ya pale ukamwona wow, no, siku zingine nyusi zinawekwa na AI siku hizi, unaweka nyusi
Ah. Yeah.
Mm.
mpya kabisa. Unawekewa kila kitu kipya, hata makoti unavalishwa mapya,
Yeah. Ah.
Yeah.
hata sura inaeditiwa, meno unavalishwa mapya.
Mm.
Yeah, yeah.
So sasa katika kizazi chetu kuoa kwa kuona kwenye mitandao ya kijamii it is not be okay.
Ni hatari.
Kwa
Yeah.
Mm.
ni vizuri kuwa kwenye sehemu ambayo una information za kutosha.
Mm.
Mm.
Na hata kama umekutana na mtu basi unataka kumuoa, hauna taarifa za kutosha, tafuta taarifa za kutosha.
Mm.
Mm.
Usianze mahusiano kwanza.
Mm. Ndio.
Useme mtu aanze kwanza tuone kama tutaoana. You don't start with let's get married.
Mm.
Mm, mm, mm.
Just be friend first. Sababu inawezekana baada ya wiki mbili ukagundua hii.
Okay.
Hamna kitu.
Umeona eh? Hii hapa inawezekana kuna mwingine anaweza kubeba ila mimi I can't.
Mm. Mm.
Mm.
Ninavyoelekea, maono nilio nayo, future nilio nayo kwenye huduma, this can't go.
Mm.
Kwa hiyo isianze na baada ya kuona unamwambia dada nimekupenda, nataka nikuoe.
Mm. Mm.
Mm.
Hiyo inakuwa fall in first one, in
Mm.
Mm.
first day. Kwanza hawezi kudisplay her true character.
Yeah.
Mm.
Sababu inawezekana naye alikuwa anasubiri mtu akuoa.
Mm.
Kwa ataanza kujificha kuanzia pale.
Mm.
Mm.
Ataanza kuplay hide and seek.
Mm.
Mpaka inafika sehemu unaweza ukaoa mtu usiyemjua kabisa.
Mm.
Siku unachukua simu yake unasema astaghfirullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusaidie. Utaongea Kiarabu hata kama unaonaga kwa lugha.
Sasa Apostle, nichukue muda gani? Nichukue muda gani kumchunguza? Nichukue muda gani?
Afu hapo hapo kuongezea, je, ni sahihi ile mtu anakuwa anaweka checklist ya kwamba mimi nataka mtu awe ana vigezo hivi na hivi na hivi na hivi, hiyo ina usahihi kiasi gani?
Yes. Yeah.
Tuanze na muda wa kuchukua. Kwanza hamna specific time.
Sawa.
Kwa sababu kwanza namna watu wanavyochunguzana ni tofauti. Kuna vitu ambavyo mtu anaweza akaviona tu, huyu mimi naweza kwenda naye kabisa.
Mm.
Ana changamoto zingine hivi na hivi, hizi area zingine hazinisumbui.
Mm.
Sawa.
We can go with. Nimeona anamwamini Yesu Kristo, ana moyo wa huduma kama mimi, anapenda kumtumikia Mungu, ni generous,
Mm.
Ndio.
unaona. Vitu kama hivyo vinaweza kuwa cleared mapema kulingana na level of communication mlionayo.
Mm.
Mm.
Yeah. Sasa kama mnaongea mara moja kwa wiki, swali moja wiki nzima mnajibizana, naweza mkatumia miaka 5. Kwa hiyo inategemea hawa watu wanatengeneza mazingira gani. Lakini kwa maana ya, ndio maana nikasema ni vizuri sana watu wawe wamefahamiana ili wanapoanza process wamalize.
Mm. Mm.
Namaliza.
Mimi sioni haja ya kuwa na uchumba miezi 6 au miaka 2.
Mm.
Nakuta mtu miaka 3 wako kwenye uchumba.
Mm.
Mm.
Sasa ni kweli wanasomana au wanasubiria kitu?
Mm.
Na ndio maana unakutaga wanaumizana sana.
Mm.
Kwa sababu unajua huyu mtu ameweka focus.
Yeah.
Watu wanaishi mpaka wanaanza kufikiri this is my wife.
Mm.
Alafu miaka 3 mtu anaweza akaanza kuchange mind.
Yeah.
Mm.
Kwenye ukuaji miaka 3 mtu anaweza akawa ameona vitu vingine, ameona watu wengine, kwa
Mm.
Mm.
sababu ndio mlikuwa mnajifunza miaka 3.
Yeah.
It's not necessary. Bora mngejifunzana, mkiona sasa hii tunaenda ndio mngefanya vizuri.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
It works better.
Sawa.
Nyingine watu wengine wanaweza wakajitahidi kufanya hivyo, lakini mara nyingi zinaleta shida
Mm.
Like,
zaidi. The more they stay.
Sawa. Mm.
Yeah. Alafu ukasema checklist.
Checklist, yeah.
mm.
Nafikiri checklist ni rahisi. Sasa wengine wanaweza wakawa wanawaza urefu, ufupi na nini.
Mm.
Well, ni vizuri kuona vitu kama hivyo. Mtu anaweza kuwa na preference za rangi, lakini hazitaki kuwa bondage.
Yeah.
Mm.
Haitakuwa kitu ambacho ni lazima. Yaani umemkuta mtu ambaye mambo yote yako vizuri.
Mm.
Kasoro tu sio mweupe.
Ila sasa nitaka awe dark blue sijui nini na nini. Unaweza ukawa uelewi hata mantiki ya utendaji wa Mungu. Kwa
Yeah.
Yeah.
Mungu anaanza ndani kabla ya nje. Yaani character perfect.
Mm.
Mm.
Ila sasa yani urefu wake huu.
Mm.
No. Na kwa sababu ya hayo mambo unakuta wengine wanakuja kuumizwa baadaye.
Mm.
Anakuja kuelewa na mtu mwingine alafu anaishi vizuri, unaanza kuona wivu sasa.
Mm.
Ya, kwa hiyo kuna unnecessary checklist.
Sawa.
Ndio maana ya kwanza nikasema kama ni waamini ni vizuri ya muamini mwenzako. You believe on the same thing.
Mm.
Mm.
Sio mnakuja mnakutana mnaanza kugawana watoto. Mwingine anasali kulia, mwingine anasali kushoto, mwingine anainama, mwingine ukiimba kwa sauti ya mkiomba kwa sauti ya juu anasema unanikwaza.
Mm. Mm.
Mwingine anasema mnaomba kistaarabu sana, mnaomba mmeweka mikono hivi. No, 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 no.
Yeah.
Ni vizuri haya mambo yawe cleared. Yawe cleared.
Okay.
Yeah.
Usioe vita. No, no, oa harmony.
Yeah.
Oa mapatano, oa maelewano.
Mm. Mm. Mm.
Kutana na watu ambao mnaweza mkasettle pamoja mka create something.
Mm.
Msiende ndani msababisha unnecessary chaos.
Okay.
Sawa.
Apostle, mahusiano yanafundishika?
Yes. Hilo swali ni gumu alafu ni rahisi.
Mm.
Mm.
Kitu kikubwa ambacho kinafundishika ni upendo.
Okay.
Mhm.
Upendo ukieleweka ni rahisi zaidi kujenga mahusiano.
Mm.
Mm.
Kwa sababu kwa mfano naweza nikafundisha communication kwenye mahusiano, namna ya kuwasiliana.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini unajua pakiwepo upendo ni rahisi zaidi kutengeneza mawasiliano, kwa sababu upendo unaanza kumtanguliza mtu mwingine.
Mhm.
Okay.
Hiyo tu ni mawasiliano.
Yeah.
Mm.
Kitendo cha kwamba ninaanza kumwaza mpenzi wangu, mke wangu, naanza kumfikiria yeye, nitaanza kumsikiliza zaidi.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni kanuni mojawapo, ni kanuni kuu sana kwenye mawasiliano.
Yeah.
Mhm.
Ningefundisha mawasiliano, jifunze kumsikiliza mke wako kabla ya kufundisha upendo.
Mm.
Sasa fundisho, kwa tunakuja kwa mahusiano hapo.
Mm.
Mm.
Fundisho linajengwa kwanza na ufahamu kamili ambacho kile Kristo ambacho amekifanya kwetu.
Yeah.
Mm.
Inaanzia pale.
Mm.
Ndio maana kama Kristo alivyolifanyia kanisa
Yeah.
Mm.
na kama kanisa linavyofanya kwa Kristo.
Mm.
Mm.
Unaona hiyo pattern ya Mungu kwetu.
Yeah. Mm.
Cha kwanza alipokuja Yesu akutufundisha mahusiano, alikuja kuhusiana na sisi,
Mm.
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 alikuja kukaa na sisi tukamfahamu. Yohana anavyoandika vizuri, ambaye anaitwa the beloved,
Yeah.
Mm.
Yeah.
ambaye yeye peke yake ndo anasema yule mwanafunzi aliyependwa na Bwana,
Alipenda. Yeah.
Yeah.
na hakuna mwanafunzi mwingine aliyesema Bwana anampenda zaidi. Alijichotea maujiko, lakini you can see relationship lile tuliliona, tulilolishika, tukalifahamu.
Mm. Yeah.
Mm.
Mm.
Unaona mambo.
Mm.
Mm.
Kwa pakiwepo upendo, Panajenga ufahamu sahihi wa
Mm.
Mm.
namna ya kuhusiana, namna ya kutangulizana, namna ya kutokuwa na kumuona mwingine kama ni wa thamani.
Mm. Mm. Yeah.
Sahihi kabisa.
Then inaanza kujenga mahusiano. Kwa hiyo the glue ya mahusiano ni uelewa wa upendo.
Mm.
Uelewa wa upendo ni uelewa wa namna Mungu alivyotupenda.
Mhm.
Hiyo ndo inaleta somo. Kwa kama kwa mfano, kama fundisho la kazi ya Yesu likieleweka kwenye kanisa,
Kwa mtu.
Mm.
alafu na namna ambapo kazi kamilifu, tuanze na hiyo ya kwamba
Yeah.
Mm.
alikuja akafa kwa ajili ya dhambi zetu, akafufuka, akatuhesabia haki,
Mm.
Mm.
akatutakasa, mambo yote aliyotufanyia yakaeleweka.
Mm.
Alafu ukaanza kuambiwa kwa namna Kristo alivyofanya, unaweza ukapoa ukamwagilia hiyo kwa watu wengine, kwa
Mm. Mm.
Mm.
maana pendo limemiminwa ndani yetu kwa Roho aliyeko ndani yetu, tunaweza na sisi kupenda.
Yeah. Mm. Mm.
Hiki kianza kutangulia inatengeneza bedrock ya utendaji wote wa mahusiano.
Mm.
Mm.
Ukisoma kwenye maagizo ya Paulo kwenye Waefeso mfano, anapoagiza mume na mke pale, ameanza huku kuelezea kazi ya Kristo alipofanya kabla hajaenda sura ya 5.
Mm. Mm.
Mhm.
Alipofika sura ya 5 anafundisha mwenendo ikiwa ni pamoja na utii, unyenyekevu,
Mm. Mm.
Mm.
upendo, kutanguliza wengine.
Mm.
Alifundisha exact kitu ambacho Kristo alifanya.
Mhm.
Kwa hata kusameheana itakuwa mechanical ukifundisha namna ya kusameheana kama haina base ya Kristo alivyotusamehe.
Mm.
Yeah.
Mm.
Kwa lazima tuanzie wapi?
Mm. Alichokifanya.
Alichokifanya.
Mm.
Kwa tunafundisha nini kwanza? Alichokifanya.
Mm.
Alafu mahusiano tunafundisha namna Kristo alivyotanguliza kanisa. Tanguliza ndugu katika Kristo. Alafu ukishuka ndani zaidi, mtangulize mke wako, mtangulize mume wako.
Mm. Okay. Mm. Ndio.
Kwa kama tunafundisha mahusiano, ina chain yake.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa nini mahusiano mengi yanafundishwa vibaya? Kwa sababu tunafundisha mechanically kuanzia kwa mwanadamu.
Mm.
Mm.
Kwa tunamwambia mwanadamu apende wakati hana kisima cha upendo.
Yeah.
Okay.
Sa practically hakuna mwanadamu anayeweza kupenda kama Kristo isipokuwa ameonyeshwa Kristo.
Mm. Mhm.
Mm.
Hata mtu anayesema I love you anawezekana hajui maana I love you.
Mm.
Kivumbi hapo.
Sema kama kweli unanipenda kwa nini hujanipa? Watu wanaambiana kwenye dating.
Ah, yeah, yeah.
Mm.
Hiyo sio upendo.
Yeah.
Mm.
Hiyo ni mtu anatimiza matakwa yake. Kwa upendo sasa hauangalii mambo yake.
Mm.
Mambo yake.
Mm, mm, mm.
Umeona tayari? Kumbe hata huyu mtu hajui upendo.
Hajui upendo.
Kwa hiyo ina maana Kristo akiwa wazi katika fahamu wa huyu mtu, alafu akafundishwa kuenenda kama Kristo.
Mm. Mm.
Sasa mtu anafundishwa samehe ili usiumie. In fact, kusamehe kunapunguza maumivu,
Mm.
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 lakini sio lengo.
Mm.
Mm.
Lengo ni samehe kama Mungu katika Kristo alivyotusamehe.
Alivyotusema.
Alivyosamehe. Mm.
Ukipenda mtu utamsaidia, utamnunulia maua, lakini haanzi hivyo.
Mm.
Kama Kristo naye alivyotupenda akautoa uhai wake,
Toa uhai
Yeah.
ndio unaanza kutoa maua,
wake
Mm.
kutoa fedha, lakini kwa sababu umejifunza kwa nani?
Kwa Kristo.
kwa Kristo.
Kwa Kristo. Kwa hiyo inaanzia hapo. Ngoma ikibuma hapo tunakuwa, kwa sababu kwa mfano dini zote zinafundisha msamaha, dini zote zinafundisha upendo, zinafundisha sijui mambo mengi, lakini zinakuwa
Mm. Mm. Upendo, utu wema, eh.
Mm.
mechanical kwa sababu unadai kwa mwanadamu kitu ambacho hajui kwamba
Mm. Hana.
Ajue.
anacho au hana kabisa.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo it is Christ first in us doing the loving. Kwa
Okay.
Mm.
lazima afunuliwe Kristo kwa hawa watu.
Mm.
Kwa nikifundisha mahusiano utakuta 80% ya mafundisho nafundisha Yesu
Mm.
Mm.
na kazi yake. Why Yesu na kazi yake? Kuna watu walikujaga single stock.
Mm.
Nilikuwa nafundisha mahusiano pale.
Mm. Mm.
Kilichowasumbua watu kwamba nilikuwa nachambua kazi ya msalaba sana.
Mm.
Akasema, "Ah, bwana, mimi nataka nione unawekaje pose gani?" No, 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 no. No. Hiyo pose hata mama yako atakufundisha.
Yeah.
Eh.
Lakini mimi kama mchungaji natakiwa nikuonyeshe na mambo ya msingi sana ambayo yanaletaga hizi side effects za
Mm.
Mm.
Yeah.
upendo.
Mm.
Mm.
Yale unajua kwa mfano hilo kuwasiliana, kusaidiana, hizi ni effects za upendo, sio upendo.
Yeah. Mm.
Mm.
Upendo wenyewe ni iko ndani ya mtu.
Iko ndani.
Haya ni matokeo.
Mm.
Okay.
Kama hakuna upendo ndani, you struggle to forgive, you struggle to help,
Mm. Mm.
To give.
Mm.
you struggle to give. Inakuwa ni changamoto.
Mm.
Yeah.
Ndio maana hata kama unafundisha giving tu ya kawaida kanisani, kama model sio Kristo, inakuwa ni mechanical giving. Na mtu akijitahidi kupenda wakati ana upendo, akijitahidi kusamehe wakati ana msamaha ndani yake, ana develop zaidi hasira,
Mm.
Mm.
Okay.
kwa sababu unamdai vitu ambavyo hana capacity ya kutoa.
Hana.
Kwa kila anaposamehe anaandika, umenisumbua sana, nimekusamehe lakini sitasahau.
Mm.
Mm.
Au hata akisema nimesahau, moyoni mwake ana work out some other thing.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo inatengeneza bomu, siku mtu anafumuka inakuwa issue zaidi.
Inakuwa balaa.
Ila kama Kristo ndo center, siku zote picha itabaki ile ile. Ile ile. Yes sir.
Okay.
Yes sir.
Apostle, umenishangaza kidogo kabla sijarudi kwenye eneo la huduma na maisha kwa
Mm.
Yes, yes.
ujumla. Tukae hapa kwenye mahusiano kidogo.
Yes.
Umenishangaza na naamini na umekigusia hichi kitu hapa.
Mm.
Mtu ambaye angeshika kitabu chako
Mm, mm.
Angetarajia sura za mwanzoni kabisa. Pengine labda sura ya kwanza iwe ndoa ni nini?
Exactly.
Pengine alikuwa anatarajia hivyo.
Akitarajia kwamba akutane na ndoa ni nini. Yes.
Lakini wewe umeanza kanuni za kutafsiri maandiko na ni kitabu cha ndoa.
Cha ndoa,
Umeanza kuzungumzia umuhimu wa kutafsiri maandiko
Yeah.
Maandiko kwa sahihi, yes.
na nini. Hivi vitu vina uhusiano kiasi gani hapo?
Yeah.
Na sio tu hapo peke yake.
Yeah.
Kadri unavyozidi kuendelea huko ndani, unaanza kufundisha umuhimu wa mtu kuwa mwaminifu kwenye jumuiya ya pamoja
Yes. Yes.
Kuwa mwamini.
na ni issue ya ndoa.
Yes.
Yaani mtu anayetutazama sasa hivi ahusianishaje hivi vitu hapo?
Yes.
Kwa sababu nimeona watu wengi wamekuwa wakiweka masuala ya kiroho pembeni na ya kindoa pembeni, kana kwamba ni vitu visivyoendana.
Yes, pembeni. And that's the big problem. That's the big problem.
Tusaidie hapa hapo.
Maisha ya mwamini, natumia lugha ambayo utaelewa vizuri. Maisha ya Mkristo yanatokana na namna alivyotafsiri neno la Mungu.
Hiyo.
Yote kwenye maeneo yote.
Yote. How you handle money, how you handle people, how you handle relationship, how you handle job, kuwahi na kuchelewa kazini is how you handled your Bible. Ukitaka kujua tabia mbaya za mtu, angalia anavyo handle Biblia kwanza.
Yeah.
Kama kuna first manner, tabia ambayo Wakristo wanataka kujifunza ni how to handle the Bible.
Ah.
Mimi I don't trust mtu ambaye hapendi, mimi hapendi ibada za mafundisho, anataka tu main service, aamshwe amshwe aende Jumapili.
Mm. Mm.
Yani if I'm choosing a wife, nitamchagua anayekuja Bible study.
Mm. Mm. Yeah.
Naomba nitulie kabisa kusema hiyo, izame.
Kabisa, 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 kabisa.
Nikienda kanisani, nikitaka kama natakiwa kuchagua nani, nipewe random kazi ya kuchagua, nitaanzia na mtu ambaye anaingia Bible study asubuhi.
Ah. Mm. Okay.
Yule ambaye anakuja kipindi mtumishi anapiga ile inspiration service ikutuandaa kwa ajili ya Blue Monday, apige haraka haraka, sababu kuna watumishi wengine wanapiga short message service, SMS, hawana mambo mengi wataka kusema, lakini ile ya kuchambua maandiko hataki.
Mm. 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 Mm.
Hiyo ni sign moja wapo kwamba huyu ana tabia mbaya.
Mm.
Angalau kwa tabia mbaya, namna ya kuhandle scripture.
Mm.
Kwa nini nimeanza na uchambuzi wa maandiko? Kwa sababu right interpretation of the Bible ndio inayoleta right doctrine.
Mm.
Right doctrine ndio inaleta right faith.
Mm.
Right faith ndio inaleta right living. Haiwezi kuanza vinginevyo.
Okay.
You can't live right if you don't know right.
Mm.
Na you
Mm.
Yo.
cannot know right if you don't read the Bible
Mm.
Perfect.
rightly. Ndio Paulo anamwambia Timotheo, rightly dividing the word of the truth.
Mm.
Ukilitumia kwa halali neno la kweli.
Mm.
Usipolitumia kwa halali neno la kweli, unazaa mambo mengi sana ambayo yanaonekana Christian lakini ni out of context ya neno la Mungu.
Yeah.
Okay.
Sasa hii ina affect maisha yetu ya ndoa.
Mm.
Kwa mfano, nikisoma Biblia vibaya, nikawa legalistic, hiyo ndoa yangu itakuwa legalistic.
Mm. Mm. Mm.
Nikisoma vibaya Biblia nikawa materialistic, ndoa yangu itakuwa materialistic.
Mm.
Nikisoma Biblia vibaya nikawa licentious, na ruhusu tu vitu vyote vitoke, ndoa yangu itakuwa licentious.
Mm.
Kila mtu atajiondokea anavyotaka.
Mm.
Kwa hiyo unavyoona tulivyo ni matokeo ya doctrine tuliyokula, either kwa kujua au kutokujua, kwa kuambia na mama nyumbani na baba au na peers au na walimu shuleni,
Au kutokujua.
Mm.
lakini ni mchanganyiko wa ufahamu wako juu ya Mungu.
Mm.
Kwa ufahamu wetu juu ya Mungu usipokaa vizuri, ufahamu wetu juu ya ndoa na maisha kwa jumla unakosa.
Yeah.
Kwa vipaumbele vyetu hata vinaathiriwa na hicho.
Mm.
Kwa nikaanza na uchambuzi.
Mm. Mm.
Kwa nini mwenendo wako kwenye mambo kama jumuiya ni muhimu?
Yeah.
Kwa sababu ndugu yangu, tunataka tuzae watoto. Huwezi kuhandle seli tu moja ya kwenda kwenye jumuiya na kukaa dakika 5 na kusikiliza mambo yanayofundishwa. Wewe uko very selfish kiasi kwamba unahudhuria service moja tu kanisani, hutaki zingine kabisa.
Mm.
Hakuna jumuiya za waamini unakuwepo, uko alone.
Mm. Mm.
Unamua lone ranger au unaolewa na mtu ambaye yuko peke yake, atakunyonga huyo.
Mm. Mm.
Hataki kabisa ile community of believers, ni changamoto.
Mm.
Kwa moja ya mambo ambayo ana shape waamini kwenye mambo yote pamoja na ndoa ni kuwa na community health.
Mm. Okay.
Na ndio maana kama shetani akitaka kumharibu mtu, kitu cha kwanza atakapomuinspire ni kuona kwamba haifai awe na community kanisani.
Mm. Okay.
Ili amweke kwenye isolation.
Mm.
Yes.
Mimi nasema isolation huwa ni devil's Sobibor camp,
Eh.
Mm.
ambaye atakutocha na mawazo mpaka akutoe kwenye community, kwa sababu kutolewa kwenye community yenyewe ni torture. Ndio maana mtu
Mm.
Mm.
akitengwa tu, akiondoshwa katikati ya watu, hiyo ni torture hatari tayari.
Mm.
Mm.
Paulo anaita kama kumkabidhi ibilisi
Mm.
Mm.
kumkabidhi mtu huyo shetani.
Mm.
Mm.
Ni torture ya hatari sana kuwa out of community. Kwa ile community ni protection, lakini ni influence.
Mm. Okay.
Mhm.
Maana nakaa pale, unaona wakina mama wanavyoenda waume zao, unaona wakina kaka au wanaume wanavyoenda wake zao.
Mm.
Mm.
Yeah.
Mwanadamu ni product ya influence, na influence mojawapo nzuri ni waamini wenzako.
Okay.
Mm.
Waamini wenzako.
Yeah.
Okay.
Na ndio maana kama ambapo Paulo anasema waambie wanawake wazee wafundishe.
Mm.
Hiyo kufundisha sio notes tu za seminar. Hiyo ni
Mm.
Mm.
influence, ni day to day.
Mm.
Kanisa la kwanza walikuwa wanasaidiana kwa sababu walikutana mara nyingi sana.
Mm. Mm.
Mhm.
Kanisa ilikuwa na community.
Mm.
Wanakutana mara nyingi sana na kusaidiana vitu vingi sana. Kwa lazima kuwepo na influence sahihi.
Ndio, ndio. Mm.
Na uzuri moja, you can choose influence.
Mm. Mm.
Unaweza ukabadilisha aina ya maisha yako kwa watu unaoambatana nao.
Ndio.
Mm.
And church yenyewe inatakiwa kuwa healthy place ambao watu wanakuwa influenced kwenye mambo kama haya.
Mm.
Ndio maana Paulo kwenye mwandishi wa Ibrania anamaanisha kukutana pamoja ili wapate kuchocheana,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
kuhamasishana kwa ajili ya mambo mema.
Mm.
Yeah.
Hapo umeongelea kukaa kwenye community.
Yeah.
Mimi nimeongeza kwamba tukae kwenye community with the right objective.
Yeah.
Wengi sasa hivi wanaenda pale kanisani kwa lengo la kutafuta mke mwingine yani anajiweka, yani unajua nionekane.
Right objective. Yeah. Yes.
Anajiposition namna fulani.
Sasa
Sasa hizo ndo vitu ambavyo vilivyopo makanisani sasa hivi.
hizo
Watu wanaenda, oh, mkimaliza baada msahau kusalimiana jamani, ndio waume
Mm.
yes.
zenu wapo huko.
Yes.
Kwa hiyo objectives
Unajua kwa nini hizo?
Mm. Mm.
Ni kwa sababu tunakutana Jumapili, hatuna relationship ambao tunakutana katikati ya wiki,
zinapishana. Yes, ni wale washirika wa Jumapili kwa Jumapili. Mm. Mm.
Yeah.
tukitoka kwenye nani shughuli zetu za kazi, kwa nini tusiende Bible study ya jioni?
Mm.
Tukutane na John pale tuongee, tuone vitu vingine, discussions zinafanyikaje.
Mm. Mm.
Ile community inatakiwa iwe natural, sio mpaka dada amefikisha miaka 40 na ngapi ndo sasa anaanza kulazimika kutafuta makusanyiko, anaenda kwenye
Mm. Naanza kukumbuka kwenda kanisani. Mm.
Eh, eh,
praise and yo, kama labda nitamwona mtu pale ninaponyanyua mikono juu aone mkono wangu haina kitu.
Eh.
yeah.
Eh.
Haikutakiwa hivyo. Ndio maana unajua vitu vingine watu wanafanya kuziba dakika za mwisho, kwa sababu dakika za mwanzo haikuwa
Yeah. Kwa sababu
I
culture.
wamecheza vibaya.
see.
Kwa hiyo ilitakiwa culture tangu mwanzo kwamba hata wazazi wanaofundisha watoto wao wafundishe umuhimu wa community practically.
Mm.
Mm.
Alafu community sahihi ambayo ina influence sahihi.
Yeah.
Sahihi.
Mm, community sahihi.
Na church inaweza ikawa na changamoto,
Mm.
Mm.
lakini still the best place in the world.
Sure.
Mm.
Pamoja na kwamba makanisa yana changamoto, kuna watu wasengenyaji, lakini sio mahali pa kukimbia, sababu hata ukikaa peke yako haina maana umepona na usengenyaji.
Mm. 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 Mm.
Mm.
Yeah.
Apostle, nitarudi hapo kwenye hilo swali I mean, hilo jambo ulilozungumza kuhusiana na changamoto ambazo zinaweza zikawepo kwenye kanisa.
Yes. Yes. Yes, sir.
Nikianzia hapa nyuma kidogo, nimeona hichi kitu ambacho mama pia amegusia na wewe umeongezea.
Yes.
Nimewahi kukiona mahali fulani na huwa kinatokea kwenye madhehebu kadhaa na maeneo kadhaa. Mimi kilinishtua, sijui mtu alipokuwa anakaribia kuoa, ndio sasa uongozi unamuita unamwambia hata rekodi zako za matoleo hazipo huku, hata mahudhurio yako sio mazuri, kwa hiyo make sure hichi kipindi ambacho unaelekea kuoa hichi kazana.
Azivyo sio mazuri. Yeah. Hiyo tunatembea na gari na kutembea na spana na jeki, kwa sababu gari sio zima.
Mm.
Mm.
Yeah, hii gari itakiwa liwe zima tangu mwanzo. Na wewe nikwambie, Mungu anapenda utaratibu.
Mm. Mm.
Mm.
Pamoja na kwamba anapenda utaratibu, anavitengeneza vitu kutokea mbali.
Mm.
Na mimi nishangaa, huwezi kumfix mtu kama kufanya quick fix.
Yeah.
Yeah.
Huwezi kumfanyia mwanadamu quick fix, sio gari lile.
Sio gari.
Kwamba mtu ameishi hovyo miaka 37, umegundua kama vile ameanza kusumbua kwenye maombi ya kuomba mwenza, ndo mnaanza kumfundisha namna ya kumingo.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Alitakiwa yawe maisha yake kutoka kwenye community nyumbani kwao kuja kwenye community, kwa sababu hizi community zita highlight tabia zako ambazo ni mbaya pia,
Yake. Mm. Mm.
Mm.
lakini zita correct zile zingine unazoziona.
Mm.
Kwa hiyo haikutakiwa ya kwamba mtu tunamfix dakika za mwisho kwamba sasa hem jichanganye.
Yaani tunampa tabia ya kwenda kuolea.
Mm.
Ambao sasa akishapata, ndio maana wengine ndio maana ndoa zinafundishika mapema siku hizi, kwa sababu mtu anaenda kutafuta, akipata, lakini
Mm.
Mm.
sio yeye.
Yeah.
Hii mmemfiksi, huyu ni mweusi lakini mmempaka chokaa,
Mm.
Mm.
Yeah.
ataenda pale ataonekana na, lakini sasa huyo mtu akija kugundua kumbe sio church girl, lakini mmemfanya nini?
Mm.
Amepose as a church girl, anaanza kutoka.
Mm.
Na ndio maana makanisa mengine kidogo yanaweka msisitizo ya kwamba at least kaa kwenye church miezi 6 tukufahamu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Na watu wengi wapendagi hizo.
Yeah.
Kwa nini wanafanya hivyo?
Yeah.
Kwa sababu people can act. Na huwezi kuact muda mrefu. Najua kuna watu wengine ni manungu yeye, wanaweza wakajitahidi kuvumilia muda mrefu, ila moto wa kanisani, kama kanisa liko vibrant, lina move the Holy Ghost, Roho Mtakatifu, mwanzoni tu anakwazwa,
Mm. Wataalam. Mm. Mm. Mm.
Mm.
Mm.
anaondoka. Kwa actually ni protection kwa waamini kutoruhusu mtu akija tu kanisani anataka kuoa ndo anaanza anaoleshwa.
Mm.
Now vijana wanaweza wasinielewe.
Si.
I'm a pastor, wewe ni mchungaji, mama mchungaji, I can tell.
Mm. Kabisa. Mm.
Vijana wanaweza wasielewe kwa nini wakati mwingine mtu akija mpya kanisani tunampa some time.
Mm. Mm.
Mm.
I can tell you the truth.
Mm.
It happens. Ya
Mm.
Mm.
kwamba mtu anaweza akaja amepose kwa ajili ya dada,
Ndiyo.
Mm.
amepose kwa ajili ya kaka,
Mm.
Mm.
lakini sio kwamba anampenda Kristo wala
Yeah.
Mm.
mambo ya Kristo.
Yeah.
Ukifika tu ndani anasema nilikuaga kanisani ili nikupate wewe.
Mm.
Eh.
Sasa kuna vitu kama kanisa la practice ya mambo ya rohoni, kuna vitu mtu ambaye hajaja kuamini hawezi kufanya.
Yeah. Mm.
Mm.
Ukianza kunena kwa lugha anakwazwa.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Au mkinena muda mrefu, hata
Eh.
mkianza kupiga 1 hour anakwazwa.
Anakwazwa.
Mkipiga mkesha mmoja wa maombi, alafu mkawa serious mnaomba, sio ile mkesha wa kahawa,
Eh.
Mm.
nani kidogo unapasha, mapumzika kidogo, ile mkesha kama wa Yesu mpaka Eutiko
Mapumziko kidogo. Yeah.
Mm.
Eh.
adondoke, kama wa Petro, wa Paulo. Ule mkesha mkesha wenyewe mpaka asubuhi inasomwa hivi ngoma zinadunda tu. Hamna
Yeah.
Mm.
Comedy Central kidogo.
Eh, eh, eh.
Yani ikipigwa hiyo hawezi kustahimili huo moto.
Yeah.
Mm.
Halafu ikawa na maagizo mengine ya msingi kwenda uinjilisti.
Yeah.
Eh, hapo ndo wewe.
Yeye wenyewe hujaamini.
Mm.
Unaenda unamwambia, "He, sasa zamu yako, emshuhudia, eleza habari za Yesu." Ndio utagundua hiki kimeo.
Kwamba eh.
Ndio maana as a pastor huwa nashauri wachungaji walioko chini yangu, jamani, mtu kabla hajataka kuoa, na hii inabidi tuongee kichungaji kabisa, hebu hizi practice za mambo ya roho
Eh. Mm. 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 Kabisa, kabisa, kabisa.
Mm.
awe anazifanya.
Mm.
Mm.
Unamuoa mtu haneni kwa lugha, na sisi ni makanisa ya kiroho, hizo practice za muhimu sana.
Mm. Yeah.
Haneni kwa lugha,
Mm.
haendi uinjilisti, mbali zaidi hana mtu yeyote anayemhudumia.
Mm.
In
Mm.
Mm.
fact, mimi nafikiri kama mtu ambaye anaweza kuhandle watoto wa mtu mwingine
Mm.
Mm.
ambao hajawazaa, anawahudumia, anawafundisha, anatoka kazini anawahi seli kwenda kuhudumia, that sister or brother is maturing.
Mm. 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 Mm.
Yeah.
Kwa sababu kama unahandle watoto ambao hujawazaa, ambao hakuna anayekupa hela,
Mm. Yeah.
Mhm.
ni unakutana nao unawasaidia, ehe, hebu niulize swali, kwa umeelewa maana ya wokovu?
Mm.
Hizo ni quality mojawapo best zaidi kwa ajili ya kupata mke.
Mm.
Kwa sababu watu ambao hawana uelewa wa Mungu
Mm.
Mm.
hawapendi hivyo vitu pia.
Mhm.
Hapendi hivyo vitu ya.
Yaani nianze kufanya uinjilisti
Vinawakwaza mapema.
vinawakwaza mapema. Sasa wengine wakijaga wanatafuta Sister Du
Mm.
Mm.
mwenye wanja, mwenye kucha zilivyokaa vizuri, ambaye anaonekana anajua kuvaa vizuri, anapiga perfume, anasema si nimepata bwana, huyu ndio mwenyewe.
Mm. Yeah. Mm.
Mm.
Ndio maana wachungaji huwa wanaangalia maendeleo yao mengine, kwa
Mm.
Yeah.
sababu tabia zote zinaweza kuwa traced kwa maendeleo madogo madogo,
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
utoaji wake, mahudhurio yake.
Yeah.
Mtu ambaye hajawahi kuwahi ibada yoyote,
Mm.
yani ibada zote anachelewa, yule mtu hana heshima.
Mm.
Na kama haheshimu kusanyiko la waamini, hamheshimu Mungu. Kama hamheshimu Mungu, who are you?
Yeah.
Mhm.
Mm.
Yaani wewe ni nani ambao unatakiwa kuheshimiwa?
Mm.
Mungu hamheshimu.
Hiyo kubwa sana.
Mm.
Yaani kanisani mtumishi unateseka hawai.
Mm.
Unateseka aje seli.
Mm.
Kwenye kutoa michango yote.
Mm.
Lakini ukiona vitu vingine sio kwamba ana hela.
Mm.
Anajipenda balaa.
Mm.
Mm.
Pamba pyu! Ukicheki hapo kigugo unasema yeah, the Gucci Gucci, mambo mazuri mazuri.
Yeah, yeah.
Ila sasa 5,000 hawezi kutoa. Pastors read the trends.
Mm.
Kwa hata kijana wako kuja kuambia mchungaji, mimi nataka kuoa nini na nini. Kijana mwenye maendeleo yako mazuri unasema sasa hujaangalia dada zako, nimeona fulani fulani fulani.
Mm. Yeah.
Unaweza ukamwambia kijana, mwache kwanza yule, niendelee kumhudumia ili kwanza tuone Kristo anafanya nini.
Yeah. Mm. Yeah.
Usije ukaanza kunisaidia ndani chumbani kwako kufanya kazi ya uchungaji,
Yeah, sure.
Mm.
ya kufanya maonyo, yaani kitu, unaona?
Mm. Kweli, kweli.
Kwa hiyo it's very important, very important.
Yeah.
Na sio kwa ajili ya watu wanaotaka tu watumishi.
Mm.
No. Ilitakiwa kumtumikia Mungu iwe tabia ya
Tabia.
Mm.
waamini wote na Wakristo wote.
Mm.
Wachungaji sisi ni wasimamizi ya kuona hizo character, hizo tabia, huo utendaji unadhihirika kwa wote.
Mm.
Kwa sababu a
Mm.
Mm.
pastor begets a minister.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Apostle, ingetosha kabisa kwa kijana muamini ambaye anataka kuoa au kuolewa, ingetosha kabisa kuangalia tabia za kijana mwingine, namna ambavyo anahusiana na neno la Mungu kwanza, kanisa na waamini wengine, na akafanya maamuzi salama kabisa
Yeah. Yes. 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 Kanisa la mahali. Yes. Muzi. Very healthy. Most of the time tick.
Mm.
Most of the time tick. Nimesema most of
All the
of the time.
the time tick.
time. Tick.
Kwa sababu hizo ni quality ambazo hazipatikani kwa watu wanaozingua.
Mm.
Mm.
Yaani Bible study hataki, kuomba hataki, nini hataki.
Mm.
Sasa you don't have to marry a prayer point. You
Mm.
Mm.
have to marry a prayer partner.
Yeah.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Kama upenda una mpango wa kumtumikia Mungu, hata kama hutaki kuwa mchungaji, unataka kumtumikia Mungu kwenye level yoyote, kwenye local church, usiolewe au kuwa fire extinguisher.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Uwe mtu ambaye atakucharge kwenye mambo ya Mungu.
Itakucharge. Yeah.
Na why, kwa nini nazungumzia sana kwenye mambo ya Mungu? Kwa sababu generally hakuna kitu kinachoweza kumrithisha mtu aliyeokoka kama asipomtumikia Mungu.
Mm. Mm.
Mm.
Kuridhika kwa kwanza inatokana na kumwamini Mungu ambaye inakupa wokovu.
Mm.
Mm.
Lakini wokovu wenyewe uko fulfilling kama humtumikii Mungu.
Mm. Mm.
Yaani tu kwamba Yesu ameniokoa, asante Yesu.
Mm.
That is fulfillment number one. If you don't serve him, you feel a
Okay.
Mm.
gap again. Kwa haya mambo mawili, huyu mtu ni mwamini sawa, angalia utumishi wake anaofanya kwenye level yoyote.
Mm. Mm.
It always help. Sasa
Okay.
Mm.
kama anawakung'uta wengine makazini, anavyowafanyia kaka na dada katika kanisa la mahali, you're not safe.
Mm. Yeah. Mm.
You're not safe.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unajua kwenye maongozi ya Roho sio mpaka aseme hey, be careful, you are falling off.
Mm. Yeah.
No, maongozi ya Roho inaweza kaja kwa signs za kawaida kabisa.
Mm.
Mm.
Sign kawaida kabisa.
Mm.
Angalia alivyomjibu mchungaji wake. Mchungaji wake amemuonya, anakutana na wewe, mnaanza kudiscuss wachungaji wengine wanoko sana. Huyo ni mchumba wako.
Mm.
Hiyo ni kanuni, quality ya kwanza ya kumpiga chini.
Mm.
Akue kwanza.
Yeah.
Mchungaji wangu, mchungaji wetu mnoko sana.
Mm.
Mm.
Mm. Mm.
Imagine.
Mm. Yaani kwamba nyie mkikaa zile stori zenu za pembeni ni mnampiga mchungaji mawe.
Hey, mchungaji wenu mnoko, mchungaji wetu mnoko sana. Mnashangilia na you are not in the healthy relationship.
Mm.
Mm.
So basically mimi naona kwamba ni jambo la hatari zaidi watu hao wakioana hawawezi kuwa healthy.
Yeah.
Mm.
They break up from the church. Sababu
Okay.
Mm.
tayari ni viumbe viwili vya hatari.
Hatari.
Mm.
Ya, kwa hiyo ni muhimu watu wasaidiwe kukua kiroho kabla ya kuoana.
Yeah. Apostle, tumekaa sana hapa. Tu shift kidogo, lakini tukiwa tunaenda mbele kidogo, naomba kwa dakika chache utusaidie vitu viwili.
Twende kidogo mbele. Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Cha kwanza, kuna kijana sasa hivi pengine anatuangalia na alishakata mguu kwenda kanisani, haendi tena kwa sababu ya changamoto au mapungufu aliyofanikiwa kuyaona pale kanisani, aidha kwa mchungaji, viongozi wengine au waamini wenzake.
Yeah. Yes. Yeah. Ya kanisa. Yeah.
Akasema kwa sababu hiyo mimi sikanyagi tena hapa. Yuko salama kiasi gani ama hayuko salama kiasi gani?
Yeah.
Lakini jambo la pili, utusaidie kwenye habari ya maambatano, kuambatana.
Mm-hmm. Yes.
Katika kitabu umetuambia sura fulani ambayo umeandika juu ya kuambatana.
Yeah.
Paulo anasema kwamba msifungiwe nira
Nira.
Nira.
Mm-hmm.
pamoja na wasioamini.
Mm.
Yes.
Utusaidie hiyo kitu tunaiapply vipi kwenye maisha yetu ya uamini au Ukristo tu, lakini pia kwenye eneo zima la maisha ya mahusiano.
Yeah. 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 Yeah.
Tunaweza tuka-apply vipi? Alafu tukitoka hapo tuingie sasa kwenye eneo lingine.
Yes. Kitu kingine.
Yeah.
Nafikiri tuanze na huyu ndugu ambaye yeye ameumizwa.
Sawa.
Kwanza ukitaka kuimagine kanisa lilivyo, imagine wanafunzi wa Yesu.
Mm. Mm.
Mimi nasemaga hivi as a pastor, kama Yesu angenipa choice sasa hivi ya kunipa wanafunzi wake, alafu nimpe wa kwangu,
Mm. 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 Yeah.
Mm.
nitamkatalia.
Mhm.
Wale watu ni noma sana.
Yeah.
Yaani uwe na mwanafunzi kama Yuda Iskariote, kwanza anashika sadaka, alafu ndo
Mhm. Eh.
Mhm.
bingwa wa kudokoa.
Eh.
Na angalia Bwana alivyomvumilia.
Eh.
Mm.
3.5 years unakaa na Yuda Iskariote.
Mm.
Na sio hujui kwamba anaiba, unajua kwamba anaiba.
Najua.
Mm.
Kuna mtu anayeongea ongea sana. Leo ameelewa, kesho ameelewa.
Mm.
Petro.
Anakuambia wewe ni mwana wa Mungu utokaye na nini aliye hai.
Yeah.
Baadaye anakuambia wewe mambo ya msalaba achana nayo. Anasimama exact place of devil kukuambia usiende msalabani kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu, na umemwambia nitafufuka.
Mm. Mm.
Lakini Biblia inasema he rebuked Jesus.
Mm.
Yaani alimkemea Yesu kabisa, kama anajua kukemea lugha ngumu kama kukemea mapepo.
Yeah.
Mm.
Alimkemea Yesu.
Mm.
Lakini bado alibaki.
Yeah.
Alikosea mpaka dakika za mwisho, lakini Yesu bado alimtazama.
Mm.
Alafu unatazama watu kama watoto wa Zebedayo pale, Yakobo na Yohana.
Baadaye, yeah. Mm.
Wale ndugu alikuwa vimea.
Mm. Mm.
Mama kwanza ndio alikuwa anawaongoza namba moja.
Kabisa.
Machaguzi yao mama alikuwa anaongoza. Kwa hiyo alikuwa teenagers.
Mm. Mm.
Ingetosha tu kuquit church aina hiyo.
Yeah.
Alafu ndo unakuta wenyewe uko nao kanisani, kumbe wanatafuta nafasi.
Mm. Mm. Mm.
Wanatafuta nafasi.
Mm.
Yeah.
Lakini unaona Bwana hakuwakatia nini?
Nikuwakatia
Akakatia tamaa.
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 Alafu ukicheki watu, mtu kama Tomaso unafufuka na ulishamwambia miaka mitatu, anaomba aguse, aone,
Tomaso. Eh, aone.
Mm.
ahakikishe. Lakini mbali na kufanya haya yote, lakini Bwana anaita tenashara. Wanafunzi wake wangapi?
Yeah.
12.
12.
Na alipofufuka aliwatafuta wale 11 na akakaa nao, akawaita, wanangu, mmepata chakula.
Mm. Mm.
You see like nothing has changed.
I said.
Hiyo ni loyalty ya Mungu.
Mm.
Kwa Mkristo anatakiwa ajue ya kwamba anaweza kuwa na watu kama, na aliwahi kugombana watu wale wanafunzi
Mm.
Mm.
baada ya wale kutaka nafasi.
Yeah.
Wote angalia, wale wawili walipotaka nafasi 10 wote walimind.
Mm. Yeah.
Ina maana wote walikuwa na mentality fulani ya kusema Yesu akitoboa hapa
Wote
Mm.
tunatoboa pamoja naye.
tumeenda.
Umeona kama hiyo?
Kwa hivyo wanajitanguliza kwanza, oya vipi?
Yeah. Kwa hiyo there can't be a perfect church.
Yeah.
Na ndio maana ukiondoa kwenye kanisa, ukienda kwenye kanisa lingine utakuta madhaifu mapya bora yale uliyoyazoea.
Mm.
Mm.
Why? Ukianza kufikiria kwamba kanisa linatakiwa kuwa perfect, pasiwepo na madhaifu, wewe kuwepo tu pale kuna udhaifu.
Mm.
Sababu kitendo cha wewe kuondoka, hiyo yenyewe ni kwamba una hasira, ni mbinafsi,
Mm. Mm.
Mm.
alafu pia unajihesabia haki.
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 Kwa hiyo changamoto za wengine hazitakiwi kukufukuza, zinatakiwa kukufanya uwapende zaidi, ikiwa ni pamoja na kuspend time kuwaombea, ikiwa inaenda vizuri, ikiwa ni
Mm. Mm. Yeah.
Mm.
pamoja na mchungaji.
Mm.
Kama kuna changamoto zingine zitakuwa ni za juu zaidi, kama ni changamoto za fundisho, that can be different thing.
Mm. Mm. Mm.
Lakini changamoto za kitabia,
Mm.
Mm.
wamesengenyana ndio unaondoka, you will never have a good church.
Mm.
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 Kwa nini? Kwa sababu kwenye kanisa kuna watu wa aina tatu.
Sawa.
Kuna watu wanaoendelea, kuna watu matured,
Mm. Mm.
Mm.
kuna watu wanaomachua, kuna watu ambao hawamachui.
Mm. Mm.
Yaani mpaka Yesu anakuja watakuwepo pale pale, hawaendelei, wapo kama hawapo.
Mm. Dormant. Yeah.
Lakini ni wana wa Mungu,
Yeah.
Mm.
ni watoto wa Mungu. So hiyo yenyewe inatakiwa kutufundisha nini? Kuvumiliana, kwa sababu leo kwenye tunda la Roho kuna uvumilivu.
Vumiliana.
Kazi ya uvumilivu sio kuvumilia unapounguzwa moto jikoni, vumilie, vumilie.
Mm. Mm.
No, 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 no.
Mm.
Ni application katikati ya wanadamu.
Yeah.
Yeah.
Uvumilivu unatumia kwenye association, ikiwa ni pamoja na nini?
Mm.
Kanisa la mahali.
Kanisani.
Kwa kuacha jumuiya ya waamini kwa sababu kuna madhaifu, hiyo yenyewe inakuonyesha kwamba wewe pia una udhaifu mkubwa.
Mhm.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu you have to handle that. Kama umeondoka kwa sababu za kifundisho, kuna mambo ambayo hayako sawa sawa na kimaandiko, the best you can do ni kutafuta community nyingine.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa unakaa nyumbani, unaanza kusema by the way mimi ndo kanisa. Kwanza Biblia ukisoma itaanza kushtaki. Sababu nasoma waraka kwa Waefeso.
Yeah. Ah.
Yeah.
Waefeso ni local gathering.
Ah.
Kwa Wakorinto.
Mm.
Usinge kuwepo kwenye local gathering, hakuna waraka ambao ungeusoma pale.
Sure.
Mhm.
Filemoni, hata kama wa binafsi, Tito alikuwa anasimamia kanisa, Filemoni alikuwa anasimamia kanisa.
Mm. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Nani? Hakuna ambaye alikuwa isolated.
Mm.
Yohana pia anaandika, wanangu mnaenda katika kweli, anaambia nimemtuma, kuna watu wamekuja, Demetrio anamwambia umefanya hivi, lakini Diotrefe amefanya tabia mbaya.
Mm.
Ni kwenye kusanyiko.
Mm. Mm.
Kusanyiko ya.
Diotrefe anaenda vizuri, Demetrio anaendelea vizuri, lakini wote tu kwenye
Mm. Mm.
Mm.
Kusanyiko.
kusanyiko moja. Kwa hiyo there can't be a perfect church kwa sababu ya ile community, lakini church has a perfect savior.
Mm.
Hiyo
Yeah.
Yeah.
ndio la msingi. Pamoja na kwamba wote wamehesabiwa haki, haina maana tabia zao zote zimebadilika.
Mm.
And we are here to grow spiritually.
Okay.
Mm.
Wengine wanakuwa kwa haraka, wengine wakatoa taratibu, wengine
Wengine?
Wengine wamedumaa.
wamedumaa. Tunao wote
Mm. Wote.
Na tunaishi nao wote.
na tunaishi nao.
Ishu ya mapatano hapo sasa tumalizie hapo.
Yeah. Yes.
Msifungiwe nira.
Yeah.
Mm.
Sasa kufungiwa nira, Biblia imeweka vizuri kwenye association.
Mm. Mm.
Ni kwa nini ameweka? Tunaweza tukafanya mambo yote na wasioamini isipokuwa ndoa, kwa sababu ndoa ndo closest influence ever.
Mm. Mm. Okay.
Ngoja niseme Kiswahili, ndoa ni umeuleta ushawishi karibu yako sana kuliko ushawishi hata mchungaji wako, kuliko mshawishi wa man of God unayempenda.
Mm.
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 Mume na mke ni ushawishi mkubwa sana,
Sawa.
na ndio maana Paulo anavyoiweka ameichana vibaya.
Mm.
Mm.
Amesema kufanya hivyo ni sawa na kuleta sanamu kwenye hekalu.
Mm.
Mm.
Hiyo ni ngoma hatari sana, ni chaos.
Hatari sana.
Ni sawa
Yeah.
Yeah.
nikitumia kama tungeongea kwenye jamii ya Kiislamu, ni sawa na kuleta mbwa
Mm.
Au nguruwe.
msikitini au nguruwe.
Nguruwe, yeah.
Hii ni chaos.
Yeah.
Mm.
Akasema ni sawa na kumleta Kristo na Beliari kuwachanganya.
Mm, na Beliari, yeah, sure.
Mm.
Mm.
Kwa anaonyesha these are opposite. Hizi kwanza ndani ya roho zao ni tofauti.
Mm.
Yeah.
Huyu roho yake imekufa kwa sababu ana roho wa Mungu,
Mm.
Mm.
lakini huyu roho yake inaishi kwa sababu roho wa Mungu yuko ndani yake.
Yes,
Mm.
Tayari nuru hazifanani pale.
Mm.
Mm.
Huyu ufahamu wake hata ukitaka ukimwombea abadilike, asiyeamini aache pombe, ni tofauti na kumwombea mwamini aache pombe.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Unajua kwa nini?
Mm.
Kwa sababu Mungu ana raw material ndani ya roho yake ya kuinfluence tabia yake.
Mm.
Yeah.
Yeah.
Lakini kumwambia asiyeamini aache pombe wakati ndani yake kuna capacity ya kunywa pombe, ndo culture yake, ndo roho aliye naye, ni sana kumwambia embe zaa maparachichi.
Ya kunywa. Mm.
Ndio maana huwa anashauri wakina mama ambao ni Wakristo wanaoombea waume zao, wengine wameshaoana na watu ambao sio waamini, ni
Mm.
Mm.
afadhali wawaombee wakutane na injili ya Yesu Kristo
Mm.
Mm.
kuliko kuwaombea waache tabia mbaya.
Yeah.
Mm.
Ni sawa na ni kwamba unawaambia mparachichi zaa maembe, sio capacity yake.
Mm.
Akiacha kulewa ataanzisha tabia nyingine mpaka akukomeshe.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Sasa mtu ambaye anakuinfluence karibu, nasemaga hivi, kama wakati naanza kuhubiri vitu fulani ambao watu wengine walikuwa wavikubali na cheki maandiko tofauti, kwa kweli Mungu alichonisaidia ni kwamba hakuleta upinzani mpaka chumbani.
Mm.
Mm.
Mm. Yeah.
Nilikuwa nikikaa namuuliza mke wangu, hebu sikiliza nilichohubiri leo, kwani nilitukana? Akasema mume wangu, you are perfect.
Mm.
Imagine mialiko ambayo nilikosa,
Mm.
Mm.
hela ambazo ilikatika kuja, alafu mke wangu hana mentality ya nilio nayo.
Mm. Yeah.
Unajua maana yake nini?
Mm.
Angeanza figisu ndani, I'm not that strong.
Mm. Mm.
Hakuna mtu strong sana kiasi kwamba hawezi atashindana na mtu anayekaa naye chumbani mwake.
Mm.
Yeah.
No, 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 no.
Mm.
Ile ndo sehemu ambayo ulimwengu wote ukikuangukia
Mm.
Mm.
pale ndani, mshikana wawili, kuna nguvu kubwa inatoka pale.
Yeah.
Yeah.
Kwa sasa unataka kumtumikia Mungu alafu umeolewa na asiyeamini.
Hey.
Yaani labda huyo asiyeamini awe disminder tu, umefanikiwa kupata kitu ambacho it don't care, labda familia yake imemlea namna hii, don't really care. Ila kuna extent.
Mm.
Mm.
Kuna vitu kianza kupiga, ile roho chafu ndani yao inaanza kuwaka.
Mm.
Inaanza kuinuka yani.
Nasema huyu hapa unaenda mbali sana.
Mm.
Mm.
Nimekuvumilia unafanya mambo yako na kuangalia tu.
Nimekuvumilia sana, unafanya mambo yako, tunakuangalia tu, unaenda mikesha, unaenda milimani, unaomba, una nini, unanena kwa lugha, mimi nakusikilizia tu.
Mm. Mm.
Kwanza mimi sitaki watoto wangu wajifunze hivi vitu. Wewe jifunza tu, wewe nimekuwa Mkristo, kwa maana mambo yako. Sasa hivyo vitu kama tunataka kujenga health community ya miaka mingi ijayo,
Mm.
Mm.
tuondoe confusion. Confusion ikiwa kwenye ndoa tunaharibu na watoto, tunaharibu na wanaotutazama, tunaweza chaos.
Yeah.
Kwa hiyo pakiwepo pa usalama pale panasaidia sana.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo Paulo akaweka msisitizo, ndio maana akaweka kama mtu akitaka kuolewa na aolewe katika Bwana tu.
Mm.
Mm.
Sawa.
Ameweka neno tu.
Okay.
Watu.
Apostle, tulianza na ile
Najua vijana wanasema watabadilisha. Sasa cheka sana.
Tuambie kweli au tuache?
Sasa mtu ambaye anasema nitambadilisha, hajawahi kumhubiria hata mtu mmoja akaokoka.
Waache wajionee.
Hana mwanafunzi, ajue nguvu, hajawahi kufanya uinjilisti, ajue namna ya kumhubiria mtu mmoja
Hajawahi kufanya uinjilisti hata kidogo.
Hapa nadhani
aamini, abadilike, amlete local church. Anafikiri huyu ambaye unajua kumfundisha inahitaji upendo wa ajabu sana kumfundisha mtu mzima mwenzako ambaye mnalala chumba kimoja.
kabisa kabisa kabisa.
Mfundishe basics.
Mm.
Umeanza
Inaweza ikachukua muda.
inatakiwa kwanza wewe umemachua kiroho.
Hiyo rudia hiyo watu waielewe mara pili.
Waulize tu wakifundishana mume na mke inavyokuaga.
Mm.
Sababu naona na mke wangu umeshindwaje hii, ni rahisi sana.
Kweli kweli kweli.
Ni rahisi sana kushout namna hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kuanza kufikiria pale tu mnavyo argue kubadilisha vitu channel tu za televisheni pale watu wanaweza wakawa na argue. Sasa kwa nini muondoa hiyo? Mimi ndio nilikuwa nataka.
Mm.
Hizo tu inabidi mkomae kubadilisha.
Kubaliana vitu vingi. Watu wengine pia mkubaliane kabla, inasaidia zaidi kule.
Mm.
Yeah.
Lakini sasa mtu anafikiri akipeleka ndani,
Mm. Ndio mwanze kubadilishana imani. Mm.
Ni mtihani.
niko pale. Mimi nitakuja kulia na kuomboleza. Sasa ili kabla hujaanza kuimba kwa nini umeyaruhusu, acha wewe mwenyewe kuruhusu.
Mm. Eh, kwa kweli.
Yeah.
Hatari sana.
Yeah.
Apostle, tulianza mwanzoni kabisa, nilianza na kuizungumzia ile issue ya keki na aina ya marafiki ambao walikuletea,
Yeah, yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
na tukasema kuna watu wanatofautiana tabia katika mahusiano ya kirafiki.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Wengine ni watu wa utani sana, wengine sio watu wa utani kabisa, wengine ni watu wa namna hii na vitu kama vile.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mm, mm.
Na kwa sehemu kubwa ndio watu ambao wanatuzunguka maishani.
Yeah.
Yeah, yeah.
Tunawezaje kuishi na watu wa jinsi hiyo? Najua na wewe kwa sehemu kubwa una experience, kwa sababu tu hawa waliokuletea hii keki ya shemeji oa ni rafiki zako, na kuna wengine ambao wasingethubutu kufanya hivyo.
Mm. Mm. Mm, marafiki zangu. Marafiki zangu. Yeah, yeah. Asingethubutu kufanya.
Mm.
Sasa tunawezaje kuweza kuishi na watu katika hizo level mbalimbali za tabia zao?
Yeah, yeah. Yeah. Kwanza mi keki haikunikwaza.
Sawa.
Jambo la kwanza, keki nilifurahia tu.
Mm.
Kwanza kula keki.
Kabisa.
Keki ni tamu. Sasa shemeji wa kule ndani hawezi kunizuia chochote.
Mm.
Kabisa, kabisa.
Kama kwa hayupo, bado sitaoa na keki.
Na keki tutakula.
Tengenezeni mwakani nyingine. Nikitaka. Kwa kwanza nilikula keki vizuri tu.
Sawa.
Alafu namba mbili, ni ngumu kuwa na marafiki wa aina moja, lakini unaweza kuwa na influence ya aina gani ya marafiki utakao kuwa nao.
Mm.
Kukaa na marafiki, jambo la kwanza ni ndio maana kasema ina apply pande zote, upendo. Alafu lazima kuwepo na some common things ya pale mnapoelekea.
Yeah.
Mm.
Huwezi kuwa na rafiki mzuri ambao unaelekea kaskazini, yeye anaelekea kusini. Most of the time ita crash.
Yeah.
Mm.
Kwa kuna vitu ambavyo kwenye kuchagua marafiki vina click. In fact, kama uko focus na maisha yako, uta
Ndio.
Mm.
attract the like minded.
Yeah.
Mm.
Kama uko focus, uta attract the like minded. Ni rahisi zaidi ku attract aina ya watu ambao wanapenda, wanajua unapoelekea hata kama wafanye unachokifanya.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa wanaweza wakaprotect hicho kwa sababu wewe uko wazi. Huwa nasema hivi, kwa mfano vijana wakihama mikoa, kosa la kwanza walofanya ni kuficha identity yao, kwamba wao ni waamini, wao ni watu gani na misimamo yao. The more unapoficha una attract wrong people. Na sometime ukichelewa na kuinfluence wao. Unajua Yesu alikaa na wenye dhambi. Watu wengi wanapenda kusifia Yesu kaa na wenye dhambi.
Mm.
Na inafika mahali mtu anasema inabidi tukae na wenye dhambi kwa sababu Yesu pia alikaa na wenye dhambi.
Mwenye dhambi.
Issue ni kwamba wenye dhambi walibaki kuwa wenye dhambi, swala la kwanza.
Mhm.
Ndio muhimu sana.
Namba mbili, kwenye kukaa na wenye dhambi, who was dominating the talk? Nani alikuwa na influence?
Yeah.
Yesu ndio alikuwa ana shine light throughout.
Mm.
Wakauona upendo wake, wakamjia yeye mara zote.
Mm.
Kwa Yesu alikuwa anaonyesha this can help. Ndio maana unaona wengine anaambia umesamehewa, kama yule mwanamke aliyemfuta miguu, umesamehewa dhambi zako. They saw something in Jesus.
Mm.
Yeah.
Kwa if you don't shine your light, you'll stay in darkness with them. Na wataku uproot, watakuvuta, watakuvuta. Niliwahi kwenda mahali practical, nikakaa na wahuni.
Mm.
Wahuni kwa maana ya vijana wahuni.
Yeah.
Wahuni kwa maana ya tabia zao hazikuwa nzuri.
Mm.
Na tayari wao walikuwa wamejenga base kwamba sisi ni wahuni. Cha kwanza nilifanya nikaficha identity yangu. Nilikuwa ni mwenyekiti wa UKWATA, nimeondoka, nimemaliza, nikaenda kama mahali. Siku angalia, nilianza kujifunza baadhi ya tabia ambazo sikuwahi kufikiri nitajifunza. Niligundua kwamba nimebadilika siku nilipotoa bonge la tusi mpaka nikashika mdomo. Like, is it me? Lakini hauwezi kuwa umetukana once. Ulitukana
Yeah.
Mm.
ndani kwanza taratibu mpaka mdomo ikatoa.
Yeah.
Unajua anasema mtu anatoa mambo yaliyojaza moyo wake.
Ikatoa nje moyo wake.
Huwa hatufikiri ni muda alioujaza. Hatuzaliwi na matusi.
Mm.
Tunakula, we feed. Alafu kwa ndo maana mtu anapolinda moyo wake, maana analinda information anazopokea.
Mm.
Moyo wa mtu ukichakata unapokea blueprint, kwa sababu kila neno linajenga picha unaposikia.
Mm.
Likijenga picha inajenga movement zako zote mpaka movement ya mdomo, macho na masikio. So the moment ukipata nafasi sasa ya kusema, unagundua ulichokulisha unaanza kupita picha.
Mm.
So you can't give what you don't have, lakini you can't get if you have not taken. Kwa hiyo ni muhimu kwenye association, you have to know.
Mm.
Na wakati mwingine ukiona una struggle kwenye maisha, learn to kufanya kucheki mahusiano yako. I can tell you, discipline ni kitu kizuri, nidhamu ni kitu kizuri sana.
Mhm.
Yaani kwamba mimi ninaweza nikakaa nisimtamani msichana, nisilete wasichana ghetto, nikajizuia nini na nini na nini.
Mm.
Unaweza ukafanya na confession, I receive, I have ability in the spirit to do this.
Which thing? Mm.
Ah.
Mm.
Nakwambia hivi, msaada wa pili wenye nguvu ni kuwa na mtu ambaye ana power kwenye ile eneo, anafanya vizuri kwenye ile eneo.
Yeah.
Mm.
Ukiwa naye ile influence ina nguvu sana.
Mm.
Unaweza ukakuta huwazi hata tena mambo hayo. Kwa hiyo unaweza ukakuta nimefanya, kuna wakati nilifanya study tu nikabadilisha 20% ya rafiki zangu ambao walikuwa very close.
Yeah. Mm. Mm.
Ni kama nilikuwa nimeaffect 30% ya utendaji wa maisha yangu.
I see.
Aina fedha zilibadilika, maneno yalibadilika, direction ikabadilika by just changing 20% of people na nao.
Mm. I see.
Kwa hiyo it is very important. Hakuna mwanadamu mwenye hekima inayozidi influence ya watu wa karibu.
Mm.
Suleiman ni mfano.
Mm.
Kilichomwathiri ni watu aliowaleta karibu.
Karibu.
Mm.
Wanawake wale walimgeuza moyo.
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 So kama Suleiman mwenye zile hekima, mwenye zile mithali,
Mm. Mm.
Mm.
mwenye yale maono amekuwa influenced.
Mm. Yeah.
Kwa makini yo, don't think you are so smart than Solomon.
Unasema.
Sema unajua mwanangu, mimi siwezi kuwa influenced mimi.
Mm.
Only God is an influencer who cannot be influenced.
Mm.
Sisi wengine tunaweza kuwa, ndio maana kwenye social media watu wanajiita influencers.
Mm. Mm.
Kwa sababu they can influence kabisa.
Yeah, yeah.
TikTok naweza kuinfluence.
Mm.
Na siku hizi influencer wanaweza kawa wengi.
Mm.
Watu group TikTok unaofuatilia, group page ulizofuata, you
Mm.
Mm.
Yeah.
eating influence every day.
Mm.
Sasa siku ya kutoa product hujui ni lini.
Yeah.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo ni muhimu sana kufanya kuanalyze relationship, friendship.
I see. Mm. Mm.
Usikae tu na watu ambao hujui hapa mnaelekea wapi.
Mm.
Yeah.
Check, check, check.
Mm.
Usisubiri mpaka Mungu akuambie kama alivyomwambia ilikuwa ni Balaamu wa Balaki. So, ni nani hawa ulionao? Usisubiri
Mm.
Mm.
mpaka uulizwe uko na nani. Wewe mwenyewe cheki uko na nani.
Mm.
Kwa sababu
Cheki, yeah.
Yeah.
shetani, labda watu wengi wajuage utendaji wa shetani.
Mm.
Shida ni kwamba tunampiga shetani maporini.
Mm.
Mhm.
Ila shetani anakaa kwa watu kama ambavyo Mungu anakaa ndani ya watu.
Mm. Yeah.
Mm.
Tunapozungumzia utendaji na mamlaka ya mwamini, huwa mara nyingi tunawaza Mungu aliyeko ndani yetu.
Mm.
Mhm.
Ila tunashindwa kufahamu, kujua kwamba hata shetani akitaka kufanya kazi anatumia watu.
Mm.
So the first influence the devil will use ni watu wa karibu. Kwa akitaka kukurudisha nyuma, mchungaji, usifocus mambo fulani kwenye huduma, atakuintroduce kwenye brand new relationship.
Yeah.
Ndio maana kabla hujaongeza relationship yako, kama uko discerning, una utambuzi wa kiroho,
Mm.
Mm.
you have to think ahead. How will this affect my ministry?
Mm.
Mm.
Na mke wangu alinifundisha kitu.
Mm.
Mke wangu alikuwa anasema do not expose everything to everyone, especially kama haitamsaidia unayepokea.
Mm. Yeah.
Mm.
Kwa hiyo amenifundisha kutosema baadhi ya vitu. Na wakati mwingine ilikuwa ni
Mm.
Mm.
ugomvi mimi na yeye kwa sababu I like to talk. I
Mm.
Mm.
like to talk. Lakini sasa nakwambia hiyo ngoma itakuja kusumbua hiyo.
Mm.
Kwa hiyo unaona, no, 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 build relationship. Na mke wangu anasema usitengeneze mahusiano kwa haraka. Yaani ukutana na mtu, unamkaribisha chumbani, umempeleka chumbani, umempeleka jikoni, amekuwa kila kitu.
Yeah.
Huyu ni family member.
Mm.
Mm.
No, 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 huyu ni family mwiba. Unaweza kuwa hujajua tu.
Mm. Yeah.
Umemtanguliza kwenye, umemleta chumbani, hata alitakiwa kae kwenye varanda.
Mm. Yeah.
Yeah.
Mm.
So kabla huja attract influence, just check. Just check.
Mm.
Usiwe mtu ambaye unayaruhusu acha yajiendee. No, no, when it comes to
Mm.
Mm.
relationship, check. Check.
Mm.
Check.
Okay.
Sasa kwa mfano vijana wengi ambao wanataka kuendelea, iwe ni kiuchumi wanataka kuendelea.
Mm. Yeah.
Matatizo mengi ya kiuchumi ni relationship. Sijui hata kama wamenielewa.
Mhm.
Nitaelezea kwenye kipindi kingine.
Say.
Matatizo mengi ya kimahusiano pia ni relationship.
Mm.
Choices zetu nyingi, na nakwambia hivi, we are not self-made. Asikudanganye mtu.
Mm.
Hakuna mtu ambaye amejitengeneza hivi nilivyo nimejitengeneza mimi. No, we are all the
No.
Yeah.
product of influence. Whether unajua au hujui.
Au hujui.
Kwa nini unavaa suruali?
Mm. Mhm.
Ukikuta watu wanavaa suruali.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa nini unasema me I want to produce myself, nakuja navaa kipepeo. Unavaa nguo fulani inakuja hapa inakaa hivi. You are all product of influence. Namna nilivyonyoa nimeathiriwa. Siwezi kusema hii style nimeitoa wapi.
Mm.
Mm.
I have a picture of somebody.
Yeah.
Mm.
Nimemwaza mpaka nikaona kwa nini siweke rasta kama za Kimasai tu?
Kaona ninyoe hivi. Mm.
Mm.
Nimeathiriwa. Umeona? Kwa nini uvae koti?
Mm.
Mimi Masai nimezaliwa na koti.
Hapana.
Nimevaa na rubega.
Mm.
Umeona?
Mm.
So hakuna mtu ambaye yuko stronger than influence. Hiyo sasa the safe net ni kutengeneza nini? Ni kujua unakuwa influenced na nani.
Na.
Mm.
Sometimes you can pray kabisa kwamba Mungu akupe right relationship.
Mm.
Nakupa discerning, utambuzi.
Yeah.
Mm.
Ni muhimu sana. Yaani kama unavyotambua mapepo, tambua na mahusiano ulionayo.
Mm. Ni muhimu.
Mm.
Very important. Kwa sababu Mungu wa dunia hii hakai kwenye miti.
Mm.
Anakaa kwa watu sana.
Kwa watu.
Na anaoperate kutumia watu.
Okay.
Apostle, naomba tumalizie sasa na mambo mawili ya mwisho hapa.
Yes sir. Mm.
Kwa muda mrefu Waswahili wanasema umejitanabaisha, umejifunua na kujitambulisha, na hata sisi tumekutambua hivyo kama apostle.
Mm. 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 Mm.
Apostle.
Yeah.
Kwa nini sio nabii? Yaani tunatamani tu kujua kijana ambaye anatutazama na yuko na
Sorry. Mm. Yeah.
ile hamasa ya utumishi au wito tuseme, anawezaje kujua eneo ambalo anatakiwa akae hapo na ajitambulishe katika hilo eneo?
Yeah. Anatakiwa kufocus.
Kwa hiyo
Yeah.
Mm.
utatusaidia hapo. Lakini mwishoni utatusaidia kutuambia kuhusiana na huduma unayoisimamia na makusanyiko ambayo umekuwa ukiyasimamia,
Yeah. Yeah. Yes, sir.
Mm.
na yapo mangapi, utaratibu unakuweje wa ibada na vitu kama vile.
Yeah. Yeah.
Na moja kati ya vitu ambavyo mtu wa Mungu navipenda sana kuhusiana na Apostle ni juu ya msisitizo wa fundisho la neno, lakini pia makusanyiko.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yaani hapo ya.
Yeah.
Yaani kabisa unakuta muhimu Jumamosi hivi unakuta umeandaa kabisa posti yako nzuri kukumbusha usiache kwenda kanisani.
Yaani muhimu kukusanyika. Yeah, kukumbusha. Muhimu sana. Usiache kwenda kanisani. Hata kama uji kwetu, usiache kwenda kanisani.
Usiache kwenda kanisani.
Mm.
Mungu anataka. Mungu, yani sio mimi, Mungu anataka, ndio maana anang'ang'ania.
Ya.
Ingekuwa ni mimi hata kupost nachoka. Lakini mimi kila Jumamosi lazima nipost
Mm.
Lazima uposti hiyo.
nakumbusha.
Yeah.
Apostle, tusaidie hivyo vitu viwili, hilo la kwanza na hilo la pili kuhusiana na makusanyiko ambayo unayasimamia.
Yeah. Makusanyiko. Yeah, sasa makusanyiko nayataja yalipo au nafanyeje?
Vyovyote tu, tupe tu picha ya huduma
Okay.
Picha.
unayoisimamia.
Yeah.
Picha ya huduma.
Yeah.
Sasa hiyo picha ya huduma sasa nitaidraw. Sasa jambo la kwanza tumechore kabisa.
Tumpe nini? Tumpe achore.
Jambo la kwanza, why apostle? In fact mimi nimepita season nyingi sana za ufahamu kuhusiana na mambo ya huduma.
Sawa.
Mm.
Lakini there is something ambayo kwenye zile offices ambazo zipo kwenye Waefeso 4 pale.
Mm. Mm.
Actually zile kwanza sio vitengo ambavyo mtu anazaliwa specific akiwa lazima afanye hicho.
Mm.
No. Those things ni tunaita ni vocation, ni activities at time T.
Mm. Mm.
Kwa sababu ya maana yake.
Mm.
Kwa mfano, ukiona Paulo anaitwa mwalimu, anajiita mwalimu, alafu anajiita mtume, alafu anajiita mwinjilisti sehemu nyingine.
Mm. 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 Mm.
Hajawahi kujiita mchungaji.
Mm.
No problem. Aha. Petro ni mtume, lakini pia anajiita mchungaji kwenye waraka wa kwanza wa Petro 5 pale.
Yeah. Mm. Sawa.
Mm.
Anaambia wazee wengine ya kwamba walichunge kundi
Mm. Mm.
Mm.
kama yeye alivyo mzee. Kwa hiyo yeye pia mzee ni mchungaji.
Mm.
Na wale wazee wengine anaambia walichunge kundi kwa
Mchungaji. Mm.
Waichunge kundi.
sababu mchungaji mkuu Yesu Kristo atawapa thawabu siku ile.
Mm.
Kwa akaanza kuelezea. Kwa hiyo basically zile ni vocation ambazo zinatokea at time T. It's not like a permanent office.
Mm.
Lakini mtu anaweza akawa na msisitizo wa aina fulani.
Mm.
Mm.
Neno apostle inatoka neno la Greek apostolos, ambayo maana yake ni mtu aliyetumwa.
Mm. Sawa.
Actually sio jina lenye sifa, kwa sababu ilikuwa inatumika kwa ajili ya vijana wanaotumwa tumwa, errand boys.
Mm.
Wanatumwa wakiwa wamepewa ujumbe, nenda fulani, nenda kafanya kitu fulani.
Mm. Mm.
Kwa most of the time apostle inatumika pale ambapo una ujumbe unaopeleka mahali fulani ambao Mungu amekupa.
Sawa. Mm.
Nilipoenda Umasaini niliobserve utendaji wote. Mungu alinipeleka Umasaini mwaka mmoja na nusu.
Mm.
Na ni kwa sababu moyo wangu ulikuwa sina utulivu. So nikaenda Umasaini kwanza nikakaa na Wamasai like mwaka moja na nusu.
Mm. Mm.
Mm.
Nilipokaa nao nikajaribu kufundisha mambo nilikuwa nafundisha mjini aligoma.
Yeah.
Sababu kila nikifundisha ilikuwa akai.
Mm.
Nikaona kimemisi nini, kumbe uchambuzi wangu wa maandiko ulikuwa na shida.
Mm.
Mm.
Nikaanza kuchambua Biblia vizuri, wakaanza kumuona Kristo. Nilikuwa naonyesha vitu vingine.
Mm.
Mimi kwa soma Biblia nilikuwa naona hela tu.
Mm.
Na mwanzoni nilikuwa najiita Apostle of Money.
Okay.
Mm.
Sio kama wengine wanajuaga hilo jina. Nilikuwa nikisoma Zaburi ya 23 naona hela.
Hela.
The Lord is my business mentor. He make me do business in perfect marketplace.
Mm. Mm.
Nabadilisha kabisa na maneno kule. I was so noma sana.
Ah.
Lakini nilipoenda kule, unaona mbona hii ujumbe haufiti porini?
Mm.
Mm.
Kama ni Wakristo, kwa nini nikufundisha kwa Wamasai unagoma? Then I started to rethink what I'm preaching.
Mm.
Nilipomaliza mwaka mmoja, Mungu akawa amesafisha ufahamu wangu kwa wale Wamasai.
Mm.
Nilipofika mjini nikaandika hivi. Porini hakuna injili na mjini kuna injili pori.
Mm. Mm.
Fair.
Kwa hiyo nikaja kule tunaenda kufyeka tuoteshe, lakini hapo mjini kilichoota kiko kichakani.
Mm.
Kwa nikaona kwamba kuna vitu vingi kwenye church ambavyo vilikuwa havifanyiki properly, then the Bible inaonyesha different.
Mm.
Mm.
Kwa mimi nikaja kama mtume wa kurekebisha hivyo vitu.
Mm.
Kwa God sent me
Mm.
Mm.
to correct some things. Kwa nilipokuja Dar es Salaam, maana nilipotoka tu Umasaini nikaja Dar es Salaam. Kwa kuja na maelekezo specifically kuanza hapa mjini kutengeneza avenue ya kubadilisha aina fulani za approach ya usomaji wa Biblia na
Yeah. Mm. Mm. Sawa.
Mm.
mwenendo kwenye kanisa kwa ujumla while I was still learning.
Mm. Mm.
So I was sent with a specific message to put order ya aina fulani katika kanisa.
Message.
Sawa.
Na sio kwenda kwenye makanisa ya watu specifically, ni ku raise sample ambazo wengine wakiona wanasema this is a standard of Christ like church, kama
Mm. Mm. Mm.
Mm.
kanisa la kwanza lilivyo.
Mm.
Watakuwa na changamoto zao, wanakuwa, lakini unaweza kuona blueprint ya kanisa la kwanza. So I started to learn that and teach that.
Mm.
That my apostleship. I came with a message, specific message.
Mm.
Lakini as you continue kufanya huduma wa apostolic, una raise kundi.
Mm. Yeah.
Ukisha raise kundi, hapo saa hiyo ni mchungaji.
Mm.
Mm.
Lakini tayari una identity kama nani? Apostle, mtume.
Apostle. Mm.
Lakini ukiwa na kanisa la mahali, wewe ni nani? Mchungaji. Sio mtume kwao, wewe ni
Mchungaji. Okay.
Mm.
mchungaji wao.
Mchungaji.
Kwa hiyo umeona, kwa hiyo mimi naweza nikasema mimi ni mtume, nilipokuja Dar es Salaam ni mchungaji aliyeko
Mhm.
Mm.
Mm.
Dar es Salaam. Kesho
Okay.
Mm.
naweza nikatumwa niende Zambia nika carry on apostolic ministry.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa prophetic yenyewe ni just exercise ya mambo ya roho kwa namna yake.
Mm.
Mm.
Lakini an apostle can also be a prophet, a prophet can be anaweza akawa ana apostle. Vivyo hivyo na mwinjilisi.
Okay.
Mwinjilisi akienda kwa ajili ya kupeleka ujumbe, akahubiri habari za Yesu, watu wakaelewa, wakaokoka, ukaanza kuwakusanya Simiyu,
Mm. Mm.
Mm.
unaanza nini? Uchungaji.
Mchungaji.
Kwa hiyo wasife na labels, waangalie kile ambacho Bwana anataka kufanya at time t.
Mm. Mm.
Mm.
That is very important. Kwa mtu anaweza akaanza uchungaji, alafu baada ya kujenga base ya uchungaji akapokea apostleship.
Mm. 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 Mm.
Sasa asiye kusema mimi sio mtume, mimi ni mchungaji tu. No. Lakini bottom line, hautakiwi kuteswa na hizo titles.
Okay.
Mm.
Ndio maana hata wakati fulani nilikuwa najaribu kutoa, vijana wangu wakaniambia, ah, baki nayo tu hiyo bwana, sisi tumeshaizoea, tutakuita tu
Mm.
Mm.
hiyo apostle. Lakini nasema hii kitu isije ikawatesa ukafikiri until I become an apostle.
Yeah. Mm.
Mm.
Na watu wengine wamepotezwa sana kwa sababu kuna watu walianza kupresent hizo ofisi kwamba kuna mmoja superior kuliko nyingine, na ni usomaji mwingine wa Biblia.
Mm.
Mtu mwingine alisema yani wewe ni apostle, yani bora useme mchungaji sio apostle.
Yeah.
Ukisema apostle watu wanatarajia makubwa sana kutoka kwako. Sasa kwani Paulo alikuwa na makubwa gani?
Mm.
The man was teaching the doctrine of Christ.
Mm. Mm.
Hayo ndo makubwa. Yeah.
Makubwa hayo.
Sasa mtu mmoja kutana naye wakati fulani, ni kichekesho.
Mm.
Ni mtumishi wa Mungu kabisa, alikuja kutoka kwenye mkoa fulani huko Tanzania.
Mm.
Alipofika Dar es Salaam nikampokea. Akaingia kwenye gari, kigari tu cha kawaida.
Mm.
Lakini alipoingia ndani akapigwa AC, akasema sasa hii ndio gari ya kitume. How did you connect gari na utume? Na ndio maana tumedevelop viatu vya kitume, nani koti la kinabii, mambo ya kutisha sana.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini key point, hata ukisoma kwenye zile ofisi pale, ukisoma kwenye Waefeso 4:11, naye alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, na wengine kwa wachungaji na walimu.
Mm.
Angalia, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
Mm. Yeah.
Mm.
Angalia ile ndio kitu cha muhimu, mwili wa Kristo ujengwe.
Kusudi. Mm. Ujengwe.
Jengwe.
Hata sisi wote tutakapofikia umoja wa imani kwa
Mm.
Mm.
kumfahamu sana mwana wa Mungu, ili tusiwe tena watoto wachanga.
Mwana
Unaona
Mm.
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 sababu ni kwa ajili ya kujenga ukuaji wa kiroho,
Kwaje. Yeah.
Yeah.
watu waimarike, waepuke kubebwa na mafundisho potofu,
Mafundisho potofu.
Mm.
lakini pia waimarike ili waweze kufanya nini? Huduma. Mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya huduma itendeke.
Itendeke.
Kwa hiyo hizi ofisi, huo umekaa yoyote, hakikisha Kristo anafundishwa vizuri
Tendeke. Mm.
Mhm.
kiasi kwamba watu wanaimarika, kiasi kwamba they can spot the lie iliyokaa kwenye kaukweli ambao
Mhm.
Mm.
kuna uongo ndani.
Mm.
Alafu namba 2, waone wakiwa ministers of the gospel kwa level yao, hata kama wana title.
Mm.
Kwa kwenye kanisa la mahali unaona unatengeneza vitu vya aina hivyo, watu walio imara.
Mm. Ndio.
Unapimaje mtu wa imara? Hachukuliwi kama upepo tena. Yaani akija mtu anakojolea pipa wajimwagie wapate upako, anaingia.
Mm. Mm.
Akija
Mm.
Mm.
mtu anakalia watu ananania, anaingia.
Kaingia.
Yaani ana kwa sababu mtu asipopata ufunuo wa Kristo hawezi kutulia, ataendelea kusema
Yeah.
Mm.
mpaka Kristo atakapofunuliwa moyoni mwake, ndipo atakapopata utulivu. Alafu namba 2, huduma.
Mm. Huduma.
Mm.
Mwili wa Kristo ujengwe, kazi ya huduma
Kazi ya huduma
Kazi ya huduma itendeke.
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 Okay.
Yeah. Kwa asije akawa anaumia kwamba He doesn't feel prophetic or apostolic or pastoral.
Apostle, sasa tujue.
Cha kwanza, embu tumika.
Tumika.
Unapotumika utaona direction ya utumishi, kwa sababu kwanza pia Mungu huwa hafunui mafaili yote.
Yeah.
Hiyo ni bad enough about God, sababu hakuna mafaili lakini funuliwa leo nitakavyokuwa, mengine ningekimbia huko mwanzo.
Yeah, sure.
Yeah.
Lakini Mungu ni kama unaendesha gari.
Mm-hmm.
Pale ambapo mwanga unafika ndio unapopaona.
Ndipo unapoona.
Haina maana Arusha haipo, ila unapoendesha kutoka Dar es Salaam ana open up ways mpaka
Mm.
Yeah.
unapofika sehemu anasema this is destination. Kwa destination ni jambo la muhimu, lakini sio target ya Mungu. Mungu anataka uendelee kushirikiana naye kufungua njia unapokuwa katika huduma.
Mm. Mm.
Yeah. Kwa hiyo titles isiwatese.
Apostle, hiyo imesaidia sana. Na naamini mtu wa Mungu ambaye umesikiliza hii kitu imekusaidia sana.
Yes sir.
Tumalizie Apostle na hili jambo la mwisho kuhusiana sasa na
Amen. Yes.
Makusanyiko.
huduma ambazo unasimamia, makusanyiko ambayo unasimamia.
Huduma. Yeah.
Tupe picha kidogo hapo.
Mimi nasimamia huduma ya au kanisa la Global Family Gathering.
Sawa.
Ile global nimekaa hivyo global. Mimi kabla sijaanza huduma niliwaza actually Mungu alinipa mawazo ya kufikia ulimwengu. Na inspiration yangu hata ilikuwa ngumu, ilikuwa ni Great Commission, enendeni ulimwengu wote. That's why I called it Global Family Gathering.
Gathering.
Namba mbili, I take church kama familia ya watoto wa Mungu.
Mm.
Lakini pia lazima wakusanyike mahali pamoja.
Yeah, hiyo muhimu.
Kwa hiyo ni Global Family Gathering.
Family gathering.
Gathering.
No gathering, no family is not going global.
No family.
Kwa hiyo lazima
Mm.
Ah, okay.
zote zifanyike pamoja. Tuna hapa Dar es Salaam tunakutana pale Shekilango, Dar Social Hall, lakini pia na makanisa kadhaa Tanzania. Nafikiri tuna branches 28, 28 na tuna moja za Swaziland kwa Mswati.
I say? Hongera sana. No, I say, hongera sana.
Nafikiri Mungu anatusaidia kufungua njia ya Msumbiji taratibu.
Amen, amen, amen.
Kwa hiyo sijui, mimi sija kujiita askofu. Lakini kama tungetumia hiyo title badili ningesema ni askofu wa makanisa kama 28 sasa hivi.
I say.
Mm.
Lakini Mungu anatusaidia kufika target ya mwaka huu ni kukava Tanzania, kwamba kila mkoa angalau kuwe na local church.
That is huge.
I say.
Mm.
Hizi za nje ni neema za Mungu tu ambazo hatukuzipangia.
Mm.
Lakini hiyo ndio aina ya huduma tunayofanya, na tunasisitiza zaidi mwanafunzi wa kweli ni yule ambaye anakufuata kanisani. Kama haji kanisani sio mwanafunzi.
Sio mwanafunzi.
Anatakiwa ahudhurie kwenye makusanyiko. Na nimeona ya kwamba ni rahisi zaidi kumjenga mtu anayehudhuria community ya waamini kuliko mtu ambaye yupo solo, nani, lone ranger.
Mm.
Kwa makusanyiko ni ya muhimu sana. Na kuna atmospheres kwenye Biblia. Nitasema hii kwa sababu ni muhimu. Kwa nini nasisitiza makusanyiko?
Sawa, sawa.
Mungu anaponya zaidi kwenye atmospheres kuliko ukiwa peke yako.
Peke yako.
Anafanya vitu vingi mkiwa pamoja. Japo kwa Mungu anatuokoa mmoja mmoja, lakini anatupeleka kwenye community of believers.
Yeah.
Unaweza uka encounter Mungu mwenyewe, lakini atakuja. Angalia, Paulo alikutana na Yesu peke yake, alimtokea yeye peke yake, lakini alianza kumconnect na wakina Anania.
Mm.
Tayari ile ni familia, akaungana na wanafunzi akawa sehemu yao. Hiyo ilikuwa ni muhimu sana.
Mm.
Ukicheki huyu ndugu anaitwa Sauli. Sauli kabla hajafanywa mfalme, in fact mtumishi wa Mungu alimwambia aende kwenye kusanyiko, akute manabii wanatabiri,
Mm.
Yeah.
aingie katikati yao.
Yeah.
Akiingia katikati yao na yeye ataanza kutabiri
Ataanza kutabiri.
Tabiri.
kama wao. Umeona? Hiyo hakusubiri afundishwe shule ya namna ya kutabiri.
Yeah.
Aliingia kwenye kusanyiko la watu wanaotabiri na alikuwa influence. Hiyo shule ya kumsaidia Sauli atabiri ingekuwa ngumu sana. Kwa sababu Sauli kwanza alikuwa msela. Alikuwa ni tozi. Ni mtu wa club. Tungesema leo sio mtu wa church.
Tungesema hivyo, yeah. Yeah.
Sababu hata alikuwa hamjui nabii.
Mm.
Kakutana na Samueli pale, lakini hajui. Samueli alikuwa nabii wa kitaifa. Lakini what nabii ni nini? Hajui. Lakini alipoingia kwenye ile kusanyiko, alijazwa, alinena kwa lugha, alitabiri kwa mara ya kwanza pale.
Tabia,
That happened throughout the Bible. Mungu anapenda kutumia community. Ndio maana Wayahudi walikuwa wanakusanywa sehemu moja, wanasikizishwa sheria ya Musa kwa pamoja.
Mm.
Unaona kanisa la kwanza lilipoanza, Petro akatafuta, Paulo akatafuta eneo baada ya kufundisha masinagogi, akatafuta darasa la Tirano akafundisha.
Yeah.
Na unaona injili ilienea zaidi Asia yote kirahisi.
Ilienea.
Unajua kwa nini? They have common gathering.
Yeah.
Mtu ambaye yuko isolated, nimefanya practice, hawana maendeleo yote kiroho. Huwezi kulea watu wakati huwezi kuwakusanya.
Yeah, sure.
Mm.
Sasa kwa hiyo ni muhimu kukusanyika. Ndio maana nasisitiza usidoji makusanyiko. Nenda kanisani Jumapili, nenda kwenye seli hizo, kwenye jumuiya, nenda kajifunze, jichanganye na waamini.
Mm.
Jichanganye.
Usije kutusumbua baadaye tukwambie nenda tu bwana, tuanze kuandaa meet and greet kwa ajili ya vijana single au single and mingle waje kumingle.
Yeah. Eti.
Tunafanya hayo kwa sababu tunafukia dakika za mwisho mashimo ambayo tumetengeneza pasipo sisi kujua.
Yeah.
Kwa hiyo let's have a healthy community of believers.
Mm.
Mm.
Inatengeneza healthy relationship, inatengeneza healthy marriages.
Mm.
Okay.
Yes.
Apostle, kama ungetakiwa uchague kuwa character mmoja wa Biblia, ungemchagua nani?
Yes, sijawahi kuanza. Sijawahi kuanza kabisa. Yaani character ambaye ni favorite. Kila nikimwangalia mtu anapwaya. Sasa kuna wakati nifikiri labda Daudi anaweza nikampenda wakati nafundisha mambo fulani.
Eh, eh.
Alafu kaona Daudi alikuwa anazingua. Kwa kama kuna character ambaye natakiwa nifanane naye kwenye Biblia, kama nitaruhusiwa, nitamchagua Yesu.
Eh.
Nataka kufanana na Yesu maisha ya. Na wimbo nitakuwa nao kusindikiza nao hiyo.
I see.
I will choose Jesus definitely.
Ah, safi sana.
Amen, amen.
Yaani mimi Yesu nitakaa pale. Yaani nikifanana mpaka sasa hivi nikifanana na Yesu kwenye kila kitu, nitakuwa nimetimiza yote sana.
Eh, umetimiza yote.
Yaani nitakuwa
Mm.
Yeah.
unyama mwingi sana.
Watu wa Mungu, ilikuwa nzuri sana. Tulikuwa tupo hapa na Apostle Shemeji na tumejifunza mambo mengi
Mm.
Amen.
Sana.
mengi mno. Tunakushukuru sana Apostle kwa kuwa tayari kushare na sisi haya
Thank you, sir.
Mm.
na kutufunulia kile ambacho Mungu amekufunulia pia.
Amen. Amen.
Kwa dakika chache sana basi tuambie kitabu kinapopatikana ili mtu ambaye anatazama awe kidogo na taarifa juu ya hicho kitabu afu tufunge kipindi chetu hapa.
Yeah. Yeah. Yeah, hiki kitabu sijasambaza kwenye mabookshop kwa sababu mimi natumia, ni maana vitabu vingi vyangu vinakaga bookshop muda mrefu.
Okay. Mm.
Sasa sababu sikupata muda wa kutangaza, sababu nikiandika vitabu namba moja nawaza local church.
Okay.
Namna ya kupata nitawapa namba ambayo wakituma message wanatumia mikoa yoyote.
Mm. Sawa.
Kwa yeah, ni
Sawa.
Mm.
0714 548 565.
Mm. Mm. Sawa.
Ngoja nifupishe 0714
Mm.
Mm.
54 85 65. Hiyo kitabu unapata ni shilingi 20,000 tu.
Yeah.
Okay.
Unagundua kwamba uko tayari au uko tayari.
Yeah.
Kama uko tayari ujenge mahusiano yenye faida.
Mm.
Kabisa,
Mm.
Amen. Yenye afya.
kabisa, kabisa.
Amen.
Apostle, tunashukuru sana. Kwa kweli
Thank you sir. Thank
Sana sana
tunajisikia
you ma.
sana.
vizuri na asante kwa muda wako.
Asanteni sana.
Asante kwa kulifaa kanisa la Bwana kwa kweli.
Imekuwa njema sana.
Amen.
Mm.
Asanteni sana.
Utufikishie salamu kwa watu wa Mungu huko Global Family Gathering.
Yeah, Global Family Gathering. Yes sir.
Tunawapenda sana na kwa kweli tunajisikia fahari pamoja nao kwa ajili yako.
Amen. Amen.
Mm.
Thank you so much.
Mungu akubariki sana.
Thank you so much. Nisalimieni pia na Total Transformation.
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 Yes.
Tunashukuru sana.
Asante.
Wana wa Mungu, kuna kilichobaki eti? Hamna kilichobaki. Mungu awabariki sana.
Imeisha.
Asante sana kwa kutufuatilia. Msiache kucomment, kulike na kusubscribe na kuambia wengine na kushare pia kwa watu wengine.
Yeah. Na kushare kwa watu wengine wapate haya mambo.
Hivi vitu vinapaswa watu wajulishwe,
Mm. Yeah.
Wajulishwe sana.
nadhani level kubwa kabisa ya upendo ambao utamuonyesha rafiki yako ni kushare naye hiki kitu.
Yeah, information nzuri kama hizi.
Yeah.
Muonyeshe bana aweze kujifunza, alafu sote kwa pamoja tuweze kukua.
Yeah. Amen.
Apostle, asante sana kwa muda wako.
Thank you sir.
Ubarikiwe sana.
Thank you ma. Asante sana mama.
Tunashukuru sana.
Tunashukuru
Asante sana.
Amen.
sana.
Amen.
Wana wa Mungu, kwaherini.